The tribe he came from. My father did not like that. So he told me these people, we can never be the same. One thing ni watu hawana mila because they came kwetu jioni saa moja.
So
Dad also wanted to marry my mom, but my grandfather ambaye ni baba ya mamangu also alikataa. Akaambia mamangu, "I don't want you to see in that boma." You see, kitambo, watu wa kitambo, I think walikuwa na ile when your child wants to get married to a certain boma, utatuma watu waende wa investigate how is that boma, watoto hiyo wanakaaje, yeah. So whatever grandfather aliambiwa speculation that kwa kina baba yangu ni wachawi, so he came and told my mom, "Let me not see you in that boma, nasikia ni wachawi, usiende." That because me, I got born again in high school. So at least nilikuwa na knowledge ya Christianity. I knew this could be something that is running in the family. So that is why I really wanted to get married to this guy, despite my dad saying hata you see, because me, I knew there's that kakitu ka watoto kulelewa na step step, because dad even alilelewa na step mother pia, eh. I remember babake alioa bibi watatu, bibi wengine wakaenda, akabaki mmoja. So mamake alikuwa part of wale walienda, so akabaki amelelewa na stepmother. So mimi here I am, pia mimi vile mamangu alikosa kuolewa because my dad married, so I was raised by a stepmom. So again my child ndio huyu hapa ataenda kulelewa labda na stepmom ama na Stepdad.
Stepmom.
So I didn't want that to continue.
Hello, a very warm welcome on my story edition. Today I am with Ann here who is going to share her story, her love story. Inabamba sana na pia inaumiza kidogo. My good name is Edith Nelima. If you are watching us for the first time, kindly consider subscribing. This is Tales by Nelima. Karibu Ann.
Thank you.
Yeah.
Asante.
Kindly introduce yourself.
My names are Ann Ayuma Omuka. Those are my official names. But most people know me as Blessed Ayuma. That is my artist name.
Wow. You are an artist?
Yes, I'm a gospel singer. My YouTube channel is Blessed Ayuma. That is what most people know me for.
Wow, that's great.
Yeah. Thank
You come from which part of Kenya?
I come from Western Kenya, a place called Vihiga in Luanda.
Wow.
Yeah.
You don't look like one. Oh, that's good. And welcome to the show. Welcome To Tales by Nelima.
You. Thank you.
We are so grateful to have you here. So you can tell us your story.
Okay. My story. Yeah. First of all, thank you for the chance. Thank you for hosting me today. My story today, I'm just here to share my journey in love, my marital journey. And the main aim that I'm here is to maybe my story might strengthen somebody somewhere who may be passing through the same situation and they are wondering what are they supposed to do. Maybe they are stuck somewhere. So maybe it could encourage somebody somewhere. So I'll start with my first relationship when I finished Form 4. That is in 202. And then later on, I joined a certain company. My dad didn't have money to take me to university straight away. So I joined another company in Mombasa. That is where I met this guy. We dated. And then, luckily or unluckily, I got pregnant with my first child. So when I got pregnant, the guy was responsible. He was okay with it. He didn't have any issues. So he decided to come to my parents to ask for my hand in marriage when I had already given birth to my son. So unfortunately, when he came, my father did not like the tribe he came from. My father did not like that. So he told me these people, we can never be the same. One thing ni watu hawana mila because they came kwetu jioni saa moja, saa moja ya usiku.
Waluhya na mila. Guy, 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 guy.
So they came saa moja usiku. So my dad is like, "Who goes to their in-laws at 7 p.m. in Mombasa?" So my dad told me, "This one is a no. I don't want to see you with this guy." And then he also told me, "This guy looks so young and anakaa tu player." Okay, he was a brown guy. Eh? So my dad told me, "This guy hakai serious. He looks like a player." So for me, hata sijui.
Kwani player ni weusi ama Mwenye si player? Guy.
Alikuwa ananiambia hivyo, ananiambia, "This one looks like a player."
That's funny. Okay.
Yeah, so okay, he told me, "I don't have a problem with you getting married, but look for another tribe that comes from Western, either Nyanza, Western, that is okay with me. But going huku kwengine, I don't want you to see you there." Okay, I'm the first born. So I think maybe alikuwa, siwezi blame sana because alikuwa he had my interest at his heart. Si ati alikuwa anafanya juu ananichukia ama nini. According to him, juu I asked him, akaniambia yeye aliona Huko kwenye naenda, okay, it's an area that is known to be dry. I can't mention it, but it's an area known to be dry. So according to him, alisema huko kuna njaa, njaa itaniua. Alisema mtoto wake atakufa na njaa.
Sio Ukambani alikuwa na, you know, Luhyas, by the way, Luhyas.
It is Ukambani.
Waluhya wanafaa Kustop hii kitu. They believe ati Ukambani kuna njaa.
Yes.
Surely. No, there are so many parts of Ukambani green.
In fact, that place I have gone. It's in Machakos, Mitaboni. It's a very green area, in fact. Sikuona kama hakuna food, but now convincing my dad that huko kuna food, huyo mzee hangekubali, so he refused. So when he refused, me, I can take you back to my story. My dad and my mom were friends, and then they gave birth to me when they were in school. My dad was in Form 4, my mom was in Form 4 also. So they gave birth to me. So my dad also wanted to marry my mom, but my grandfather ambaye ni baba ya mamangu also alikataa. Akaambia mamangu, "I don't want you to see in that boma." You see, kitambo, watu wa kitambo, I think walikuwa na ile when your child wants to get married to a certain boma, utatuma watu waende wa investigate how is that boma, watoto hiyo wanakaa aje, yeah. So whatever grandfather aliambiwa, speculation that kwa kina baba yangu ni wachawi. So he came and told my mom, "Let me not see you in that boma, nasikia ni wachawi, usiende huko." Sasa that is how he refused.
So the same Thing that happened to you, it happened to your mother.
Exactly. So my mom, that is how she ended up not getting married to my dad.
To your Dad.
My dad. So me, I had that because me, I got born again in high school. So at least nilikuwa na knowledge ya Christianity. I knew this could be something that is running in the family. So that is why I really wanted to get married to this guy, despite my dad saying hataki. So I tried to fight for this relationship, but again, when I gave birth, nikaenda ushago. I went to teach to a certain high school. So nilikuwa nafunza high school huko ushago. And I got an admission letter to go to Egerton. I wanted to study clinical medicine and surgery. So at that time, I told my dad, "I want to go to school. This is the letter, I have been called to Egerton." My dad told me, "I will pay your fees only." In fact, alisema only ukiachana na huyo Mkamba wako. Because he had gotten a hint that it's like tulikuwa tunaendelea. So akaniambia, "If you leave that guy, I will pay your fees." So when I got that letter from Egerton and I called him, akaniambia, "I will only take you to university kama utachana na huyo Mkamba wako." And you see, because me, I knew there's that kakitu ka watoto kulelewa na step step, because dad even alilelewa na stepmother pia, eh. I remember babake alioa bibi watatu, bibi wengine wakaenda, akabaki mmoja. So mamake alikuwa part of wale walienda, so akabaki amelelewa na stepmother. So mimi here I am, pia mimi vile mamangu alikosa kuolewa because my dad married, so I was raised by a stepmom. So again, my child ndio huyu hapa, ataenda kulelewa labda na stepmom ama na stepdad. So I didn't want that to continue. So mi nikawa nimejificha chini ya maji, nimeendelea na this guy. So when my dad told me that, I think I was also in love. I was stupid in love. I answered him rudely. I told him, "You can help me ama ukitaka uachane na mimi, uachane na mimi." So that day nikakuwa nimepigia my guy now. He was in Nairobi. So my guy told me how much is needed. Nikamwambia it's only 30,000 to join. So he told me, "Don't worry, kama babako amekataa, I will pay for you." So mimi nimejibu mzae rudely.
Ukijua boyfriend atalipa.
Najua Atalipa ikifika saa ya kujoin. Wakati ilifika saa ya kujoin, boyfriend hakulipa. Nikimpigia simu ananiambia hana pesa. But then nikimpigia simu hashiki. You see, my dad is that type of, unaona yule msee mwenye you follow my rules or you get out. Na ni rules zake, ni rules zake. So when I refused, nilimjibu rudely, naye aliamua, aliniambia utafunzwa na ulimwengu, na akaamua kuniachilia kwa ulimwengu. So I called my dad, I called my dad, he didn't pick. Sometimes he will pick na aweke kwa radio. Haongei. So nikakaa desperate, nikashindwa what do I do? The boy ananiambia hana pesa. Si I took my journey back to Mombasa. Nikarudi Mombasa to a friend, kukaa na rafiki yangu na mtoto wangu. So when I went back to Mombasa, nikakaa kwa beshte yangu, nilikuwa natafuta kazi ya ualimu tena bado ndo nione kama nitajisomesha mwenyewe sasa, because now I have a child that needs to feed. So nikarudi Mombasa. When I was in Mombasa, an aunt of mine, siku moja nienda kumtembelea, akaenda akaambia dad, "I saw your daughter." So dad pia alikuwa amenimiss, obvious. Akamwambia auntie yangu, "When you see aunt, tell her to come and see me." Nikaenda. So that is when he told me, "Now I believe you have learned your lesson, eh? Jamaa yako alikulipia fees?" Nikamwambia hapana. Kwanza in fact nilianza kulia. Nikamwambia hapana. Akaniambia, "I believe you have learned your lesson. So now go back to school. Ulikuwa unataka kusoma course gani?" Nikamwambia. Akaniambia, "Egerton achana nayo, na apply kwa MTC." So I tried KMTC several, haikuwork, but then I went to TUM, that is the Technical University of Mombasa. That is when I applied, akanirudisha shule. Na akaniambia, "Now I don't want to see you with that guy again." So si mtoto wangu ikabaki Mimi ndio niko naye na nimekuwa sasa single mother. So nikarudisha mtoto wangu nyumbani, akaenda kukaa na my mom, mimi nikisoma. Then later on the guy akaenda kwetu, alikuwa anajua kwetu. Akachukua my kid akakuja naye Nairobi. So because for the fear of mtoto wangu ataenda, ikabidi pia nimrudie chini ya maji kama baba hajui, ndio at least akimaliza nipee mtoto wangu. So I really wanted it to work pia yeye, but unfortunately tukiwa hapo Nairobi nilikuwa nimemtembelea chini ya maji kama babangu hajui. And then one day he beat me up. So vile alinipiga, si me I called it quits. Nikatoka nikaenda kabisa.
Ndio huyo hapa.
Na nikachukua mtoto wangu. So that is how it ended. Nikakaa, nikagraduate, nikamaliza, nikaanza kutafuta jobs Mombasa, nikafanya fanya kidogo vibarua. Then I met another guy who is in Nairobi, who was in Nairobi. So this guy we met, in fact tulimeet over the internet, hata hatukumeet physically. So when I met this guy So we met on the internet.
Mapenzi ya internet.
We dated, but now it was long distance. Alafu naweza sema sometimes sisi Wakristo huwa tuna overdo things, eh? Because tumeambiwa Kikristo ndugu na dada hawafai kupatana sana, so we overdo it. Because now this guy, because now the first time si nilikuwa nimepata mtoto na huyu, I didn't want to get intimate with this guy before we got married. So every time I would come to Nairobi, I didn't even know where he stays. I would believe what he tells me. So mi nilikuwa nakuja tuna meet kwa bishop wake. That's where we used to meet. So tuna meet kwa bishop, we talk anything, we talk there. Ama kama anataka kunipeleka labda tuende mahali out kwa kacafe, we go and speak. And then I go back kwa bishop. Yeye atakuja hapo kwa bishop, atakula, amalize, naende kwenye naenda kwenda kulala. So all this time, alafu mimi alikuwa amenieka, I think alikuwa mjanja, alikuwa amenieka notion ya kuwa kuna wasichana kanisani wenye walikuwa wanamtaka akawakataa. So I should not associate myself kwa wasichana. Nikikuja kutembea, when I came to the church, sikuwa na ile urafiki na wasichana. Unaona, ati ile naweza uliza, "How is brother so and so?" and nini, sikukuwa na hiyo. So this guy told me he gave me even his card. He's an operations manager kwa a certain company ya flowering farm.
Umeangukia tajiri.
So yeah, me I believed. So I would come na visit, mimi naye naenda. So one time, even though I knew penye alikuwa anakaa, alikuwa amepewa nyumba hapo karibu kwa church, kwa compound ya church, but alikuwa amesema obviously akioa atatoka. He's just there because bishop alimwambia amngojelea hapo hivyo mahali because of the insecurity that was in that place at that time. So tukioana he'll move to his own house, of course. Nikamwambia ni sawa. So mimi nilikuwa nakuja tu kwa bishop, tunaonana, and then I go back. And then ikafika time akaniambia, "Now it's time we should get married." Within 1 year, by that hatukudate sana. Within 1 year. And then nilikuwa na ile notion ya kuwa time is up, eh? I was 28 years. I look back and I najionanga fala sana because 28 years is, you're still young, eh?
Yeah.
But mimi nilikuwa najiona old woman. So 28 years najiona niko old. So I didn't take time sana hivyo. Alafu si alikuwa ndugu katika Yesu, so he's okay. Sikuwa na any trust issues.
Alafu uko na mtoto, una feel,
niko na mtoto, amenikubali na mtoto wangu, so na feel like I'm privileged to be in his life. So it reached a time tunataka kuoana. He came to Mombasa to see my parents, akakuja na uncle yake. We were there. My dad akaongelesha, my dad akawaambia, "Now huku si kwa kina Ann, I want you to go home. Ukuje ushago, then you come we talk. Hapa si kwao, come there, you'll meet her uncles, grandmothers and everybody kwa ukoo, at least muongee na wao pia, si mimi peke yangu. Ann does not belong to me alone." Hawakukataa. They planned. So when they planned to come home, wakakuja. When they came, you see, this day they were coming to negotiate, to come and know kwetu na waongee maybe upande wa mahari and all that. But now when these people came, they came with two cows, eh? Two ndamas.
Yani wakikuja introduction, wameleta mahari.
Walikuja, exactly.
Aya, hapo ndio waliharibu.
Sasa walikuja na two cow, okay. My dad usually says utu tung'ombe, sometimes akikasirika, anasema tule tung'ombe twenyu twa minyoo. Anasemaga hivyo. They were two tundamas, eh? So they came with it kabisa kabisa. So my dad wakakaa. Unajua wazee wanajua, wakakaa huko, sisi wanawake haturuhusiwi kukaa hapo. They talked and talked, wakaongea, wakamaliza. Ikafika saa ya wageni kuenda. So when it was time for wageni kuenda, me I don't know what they talked much, but that day was not good. Sitakudanganya, tulikosana hapo karibu boma mzima. It wasn't a good day. After wameenda kurudi, my dad told me, "I have seen those people and I want to see the father to that guy, not the uncle." Yule ni mjomba yake, ndugu ya mama yake. Now I want to see his father. And there's some information I've asked him, he's not coming out clear. So mimi, I don't trust him. So that wedding that anasema, Wacha aende akuje na baba yake, wedding tupange pole pole pole. But now this guy walikuwa na haraka, alafu pia mimi tulikuwa na haraka, eh. Remember tumedate for one year, no nothing, eh? Ni long distance, hatujuani vizuri, hata kiss peke yake hatuja kiss, nothing there. So all of us tuko na mioto
But you are not supposed to kiss before you get married. That is the rule.
So you See, yeah, the rule. So we had observed the rule. So tulikuwa tunajaribu kuharakisha pia si before we get ourselves messed up, eh? Tusiingie kwa sin. So that is why pia sisi tulikuwa na haraka. So when Dad said that, nikakumbuka alikataa niolewe na huyu mwingine. Mi nikajiambia hapana. Hata kama hataki, mi I will go get married hata kama hataki. So Dad told me, if you want to go, you just go get married, but there is no wedding. So unajua wedding lazima apeane barua, andike barua that ameconsent, amekubali. Dad told me hata mahari yako hatuja discuss. Wewe unataka kwenda kufanya harusi. These people came here na hii haraka wanaharakisha nayo vitu, that is not allowed in our customs. They are supposed to come, we negotiate, ndio waende wakuje na kile watakuwa nacho, waseme this is what we have for leo. Iandikwe chini, mahari ya Ann imekuja hivi na hivi na hivi. So when Dad told me, mi nikatoka kama nimekasirika. In fact nilitoka hapo kama nimekasirika, nikakosana na dad, mom, siblings, all of them. Nikarudi Mombasa kama nimekasirika. So I went back to Mombasa. We decided to get married, tuombewe church. Mi nikatoka Mombasa nikakuja Nairobi. My dad even didn't want. So when we came to Nairobi nikakuja tukaombewa. After tumeombewa tukaenda honeymoon, a place tukaenda, tukarudi sasa kwake. So now when we came back,
Mliombewa bila your dad, eh?
bila wazazi, My dad was not there, my mom Was not there, nobody was there.
Idhini ya baba. And the bishop Allowed that?
Mimi tu. Yes.
Hey.
It was just me. One of my cousins was here in Nairobi, nikamuita akuje, and then another friend of mine. Those were the only family that were there. But the rest ni watu huku Nairobi wake na watu wa church yake and all that. So here we are, tukaombewa, we got married. Some of his friends facilitated, tukaenda mahali for honeymoon one day. Kesho yake tukarudi kukuja back wapi? Kwake sasa, kuja kujua kwake. So hapo ndo reality ikaanza kudawn on me. Initially si alikuwa ameniambia ye ako kwa farm ya kuexport flowers, ni operations manager. And then he told me, I asked, he had told me that kwa sababu hiyo farm haiko poa sana, ndio anaanza, hawezi kula hiyo pesa for now. He's having a cyber cafe yenye at least itakuwa inamsaidia something in a studio, photo studio. So he told me, is it okay kama studio itakuwa mbele na sisi tukae huku nyuma? Nikamwambia it's okay, haina shida. But when we came, gari ikitufikisha penye tulikuwa tunakaa, tuliingia kwa kanyumba kingine huko Kayole, ka single room. Nikaingia nikashindwa, but nikanyamaza, a good woman.
After Kuombewa sasa.
After kuombewa. Nikanyamaza, nikasema sitaleta kisirani na siku ya kwanza, acha let me be patient, maybe duka aliamua kutafuta mahali pengine. Then I asked him baada ya siku 2, because I was to go back to Mombasa kwa job. Ndio nikamuuliza, na duka uliniambia kwani iko wapi? That is when he told me hiyo duka kuna watu walininyang'anya, oh, watoto wa bishop wetu hawakutaka nikuwe na hiyo, so walininyang'anya hizo makompyuta and all that. Nikamuuliza, and why didn't you tell me before hata tukuwe married? All along I've known uko na biashara inaendelea, kumbe hauna. So how are you surviving? How are you going to survive in Nairobi now that we have gotten married? Ndio nikajua sasa ndio vitu zenye babangu maybe aliuliza lakini hakujibi. But then I cannot call my dad nimwambie you are right. Kumbuka hatuongeleshani mpaka nimebadilisha namba ya simu juu niko na hasira na wao, wamekataa niolewe. Wamedeny the wedding, eh? I really wanted to get married by having a wedding. Wameni deny. So I went back to Mombasa, tukabaki tu ni hiyo marriage ya bado long distance. So I would come over the weekends. Nishakubali sasa hana biashara, hakuna. So ni hiyo kampuni ndio bado nashinda kumuuliza, anasema mara saa zingine wamepatia client flowers zimeenda, hawajalipwa, wamekuwa duped pesa. So hakuna. Yani unaona zile stories za wasee wa deal haijaivana huku na huku, yeah, hiyo he was that type. But then nishaingia, what do I do? Nikajiambia tu nitakaa tu tutaona. So ikafika place aka confide in one of our friend, tulikuwa na common friend alikuwa ni kama marriage counselor. Akamwambia, oh, mimi nimechoka, my wife is in Mombasa, I am here, the long distance marriage is not working, we need to know each other well and all that, so I need my wife to come to Nairobi. Mimi na ufala yangu, I left my job, nika resign. Uzuri naye kuna another cousin alikuwa ameniconnect another job in industrial area. So I left my job, nikakuja nikaanza hii hapa, though it was not well paying kama ile ya Mombasa. I left my house, nikaachia sister yangu na brother yangu. I came to Mombasa to stay with my husband. So when I came to stay with my husband, ndo nikajua now what a husband I have. This guy will wake up at saa 11 asubuhi ndio anaamka. Wewe uliamka mapema umeenda kazi, yeye hajaamka. So I asked him, You mean this is your life? Haunanga job unafanya? Akanambia yeye ni technician wa church. So technician ni Sunday. Nikamwambia, I saw you preaching one day. Si basi uko ukienda kanisa hata kwenda kuhubiri hiyo lunch hour badala kaa kwa nyumba. It doesn't sit well as a man. Tukaenda tu kusumbuana hivyo, nikaanza kuona sasa hapa ndo zile babangu alikuwa ananiambia. Tukahama tukaenda another house, nikaenda nikachukua mtoto wangu. Tulikuwa single, so we went to a one bedroom house. Nikachukua mtoto wangu tukakuja. And that house ni mimi nililipia. Kumbuke hana pesa. Mimi ndo nililipia. Juu alikuwa anapewa kazi kanisani, alikuwa analipwa I think 6,000 kuwa technician.
Every month.
Every month. Hiyo 6,000 pia haungeiona yote. Kila ukimuuliza anakuambia walimpea nusu, hakupewa yote. So I end up paying some of the bills. So tukahamia another one bedroom, ilikuwa ni 6,500. I brought my son. Already I was pregnant sasa hapo. Niko pregnant sasa. With his son, with his child. So I am pregnant already. I brought my son to come and stay with us. Nikafika mahali nikajiambia, to punish him, wacha niache job, maybe ataamka kwa usingizi aende atafute kazi. I quit my job in industrial area. Nikakuja nikakaa kwa nyumba. Kukaa kwa nyumba, there's another lady in church alikuja aka open up a shop ya kinyozi na salon. Akamwambia kuwe kama overseer, akuwe anamwangalilia, I think atakuwa anamlipa something. Unaona? So this lady alifungua, ilikuwa tu plot moja, sisi tulikuwa juu na nini ilikuwa salon ilikuwa chini. So mi pia nikawa nasaidia hapo 'cause najua kushuka shuka kiasi, nikawa pia nasaidia hapo. But then this lady would come na bado apate salon iko open na huyu jamaa bado amelala saa 5. This lady got Lazy, yeah.
So he was just lazy.
Hataki kwenda kufungua salon. So this lady akaniambia, I opened this salon na hii kinyozi, huyu jamaa hakuwa ana oversee. Si hata ni yeye ndiye ananyoa ama anafanya anything. Yeye kazi yake ni kuangalia tu wale wafanyikazi wanafanya kazi vile inatakikana. So akasema, I'm getting tired, I will have to close this salon. Nikamwambia usiclose, wacha mimi nikuangalilie. So mimi nikawa nakaa hapo namwangalilia, nikaanza by that biashara ya kuuzia hapo bajia. Nilikuwa napika bajia by then nauza. But then nikaangalia nikajiambia niko na mtoto already, nimecut ties na the baby daddy wa huyu mtoto wangu wa kwanza. Juu nimeolewa, I'm protecting my marriage. Sitaki this man aniongeleshe nini na nini, atanivunjia ndoa. So I'm protecting my marriage. Nimecut ties na yeye. So it's me, the child is depending on me. So nikajiambia, if I continue staying in this house, my child will not go to school. Hatasoma, hatapata school fees because this guy, nimeacha kazi niende atafute kazi lakini sioni. By that time mimba ilikuwa imefika kitu 5 to 6 months hapo hivyo. Nikaamka siku moja nikaamua tu kwenda kutafuta job. So I went dropping my CVs side za industrial area, not industrial area, Baba Dogo. Nika drop my CVs in different companies. So one day I got a call from one company, inaitwa Premier Foods. So when I got a call, they told me, we have offered you an interview siku fulani fulani. Si nikasikia raha. Initially before that, a friend of mine told me, usiache, hakuna mtu atakuemploy na mimba. But then I told her my faith in God. I have faith that God will not leave me. Na nikaomba na nikaenda. Na kweli nikaitwa interview. Kufika interview nikapata tuko watu 20. So I wondered, I'm pregnant, we are 20 people. Hii job nitapata kweli? But nikasema tu it's okay. Nikafanya first stage tukachujwa, second stage tena nikaitwa tukachujwa, tukaenda sa final stage tena bado nikaitwa. I came to the final stage nikafanya interview na nikaenda. At that time kumbuka tulikuwa tunaongeleshana na babangu. But after the interview kukuja nyumbani, my dad called me and told me, Ann, come to Mombasa, I want us to talk. I told him niko pregnant, I can't travel. Na akaniuliza kwa nini, nikamwambia niko na mimba na siwezi safiri. I was even afraid of facing him, eh? Because you see, whatever he told me was coming to pass. So I was even ashamed of facing him. Akaniambia, no, you just come. Another friend, I think a friend of mine alinipea fare. Juu si nilikuwa nimeacha kazi, sikuwa na pesa. A friend gave me fare na cousin na babangu I think pia aliniongezea hiyo fare. Nikaenda to Mombasa. So when I reached to Mombasa, tukakaa tukaongea, akaniambia, I called you because wakati ulikuwa unaenda kuolewa tulikosana vibaya and I said things that are not supposed to be said as a father, and I believe you also said things hata kama hukuzisema in my face as a child, but I know maybe you talked. Nikamwambia it is true. So akaniambia, I'm so sorry, and every bad words that I uttered against you, I take them back and I cancel them as your father, zisikufuate. Na mimi nikamwambia, also forgive me, hata pia mimi niliongea maneno mbaya, tusameheane. And that is how we did it, tukasameheana. It was on a Thursday. So on Friday, kesho yake asubuhi, I got a call from this company. They have offered me a job.
Wow.
A job, yeah. So I traveled back to come to Nairobi. So my dad asked me, how is marriage? Nikamwambia tu iko sawa. I didn't want to tell him the truth. Nika cover up. So when I came back to Nairobi, bahati mbaya my dad job ikaisha na yeye. So job yake inaisha, my sister is in KMTC, anafanya clinical medicine and surgery. My other brother is in high school, ameanzia kusoma. So you see, I'm the first one, I had to chip in in some of the things, eh? So wakati nimerudi Nairobi now, when my dad asks me for money, I'll have to borrow and send, because remember sasa mimi ndo sole breadwinner. With whatever I'm earning there, mimi ndo nalipa rent, na buy food, nalipa house girl, ndio I had to employ a house girl because of now the young child, eh? So it is overwhelming me because yeye ile 6000 anapewa hiyo akikuja, this guy alikuwanga tu hana, mpaka ikafika mahali sasa bishop akimlipa ananiambia, "Ann, I've given your husband this and this amount, asikuje kukwambia hana." Because we had gone for cases kwa bishop hadi akachoka na sisi. Tumeenda cases, tukaenda kwa huyu marriage counselor alikuwa anaitwa Vic Paul, though he passed on, but he really wanted to make that marriage work. So ikafika place sasa mimi madeni nimejaza kila mahali. Sometimes nilikuwa nashinda nimekatiwa stima na agent juu hatujalipa rent. Sometimes he would come, akishakata stima inabidi niende kwa friends, nianze kuwapigia simu, nikopeshe pesa fulani fulani, ndakurudishia. Unajua hiyo madeni najiingiza. End of the month nikipata salary yangu ni hivyo. So fortunately for me, job nikafanya hizo miezi kadhaa, nikaenda maternity leave, though it was unpaid. But when I came back nikapata pia bado job yangu bado iko, nikaajiriwa sasa permanent, but with a promotion. In fact, nilienda kama lab analyst, I came back as a quality assurance supervisor. Nikapata job imeningoja. Wakati nilienda, my supervisor mwenye niliacha aliresign akaenda. Na mimi manager naye, she was good, akasema, "Now this girl that has gone for maternity leave, this post is hers. Si employ mtu mwingine wa nje." So when I came back nikapata chance inaningoja. Nikapata barua yangu ya quality assurance supervisor. At least God alikuwa ameni uplift. So kamshahara kakuwa at least si kabaya. So that is how I continued with my life. But sasa unajua it's draining, eh? It's draining in the house whereby it's you alone na mtu mwenye unajaribu hataki kuamka kwa usingizi. So ikafika mahali I was almost going kutoka sasa. And then ilifika place sasa now tumeanza kukorofishana, it's like ina come physical. Because as a woman ilifika mahali now mimi nimeamua nikae night shift, hata sitaki day shift. So I'm on night shift, natoka usiku job, asubuhi kazini ninapitia Gikomba, hata sikuji kwa nyumba. I go to Gikomba kwenda kutafuta manguo nikuje niuze, at least to substitute, to add for that income. Haitoshi. So nikitoka Gikomba nakuja kwa nyumba, nafika karibu saa 4, saa 5. Niweke manguo chini, I go at least sleep for some hours. Nitaamka maybe kitu saa 8. When I wake up saa 8, nianze kupiga hizo nguo pasi, nikipiga picha, nikipost online Facebook. And I used to get clients, by the God was with me. Nilikuwa napata wateja, unapata zingine napata mtu ananiambia, "Can you deliver?" Mimi huyo na bag yangu naenda kudeliver. Job, I used to have a bag on my back 24/7. Nilikuwa nauzia mpaka colleagues job manguo. Kila mtu alinijua, hata nilikuwa najiitanga hawker. Everybody knew that. So ilifika mahali I got tired, eh? Because now this, mimi nimechoka hivyo, then ukikuja kwa nyumba, huyu msee, he wants his rights anytime anataka.
Conjugal rights.
Conjugal rights anytime anataka. And you see, women, we are wired differently. If your mind is not settled, hata hizo conjugal rights huwezi kuwa na mood. So mimi all the time pia mimi sina mood. So ikafika mahali sasa tunaanza kukorofishana sasa, mpaka ni kama ananiambia, there's a time he told me, siku moja tutaonana KTN kama tumeuana, kama hivyo ndio itakuwa. Me, I told him, you provide in this house, hata utaona na hizi vitu zote zenye tunakuwa nazo, but as long as I'm the father in this house, because it was like I'm the husband, I'm providing for you. Nitoke kazi usiku nimekesha, wewe umelala kwa nyumba unang'orota. Asubuhi nipitie Gikomba kwenda kwa hustle, nikuje nikuletee, nichukue manguo. Hata huwezi sema hata basi hata siku moja acha nikupigie picha niende nikufanyie delivery ya hizo manguo. You can't do that. And then same same person una expect sasa hiyo weekend nimepata nafasi kulala kwa nyumba, you want conjugal rights alafu nita reciprocate. It can't. It can't. Nilishindwa, by the way. I tried kujiforce nikashindwa. Ikafika mahali ni kama sasa ni vita. Ikifika hiyo time ni vita. That is when I decided to open up to my dad. I opened up to my dad, nikamwambia mimi nimekuwa nikipitia kwa hii marriage. Acha niwaambie tu kweli, whatever you said was the truth. This guy hakuwa na any income and amekataa. Me, I'm thinking of walking out. So my dad akaniambia, wewe ndio unajua penye kiatu inakufinya. I cannot advise you more. If you feel like it's beyond you, well and good. Akaniambia, na pia mimi sikukusomesha wewe ndio ukae ukilisha mwanamume. That is not what I did. I took you to school so that you can help yourself and your children. And even sometimes mimi kama labda nimelemewa. But now pesa mimi nimekupeleka shule umesoma, you're feeding a man in the house. It's like you're the one who has married that guy. So I went to my bishop and nikamwambia mimi am moving out. When I told the bishop that, he told me, first of all, don't move out, let us give him another last chance. So bishop akafanya aje? Akamlipia driving school. Akaniambia, now this is what we are going to do. This girl will be going to driving school in the morning hours. Afternoon akuja auze manguo. I'm giving you 10,000, ndio hizi hapa. Nenda umtafutie manguo penye unaendanga kuchukua manguo, kamera, akuja akuwe akiuza. We are going to give him space hapo nje ya church. Kwa barabara tu hapo Kayole, akuwe anauzia hapo. We agreed.
Nikasema ni sawa, acha nipatie another chance. Nikapewa pesa 10,000, nikaenda Gikomba nikachukua kamera ya manguo mzuri nikamletea. Hadi nikamwandikia prices, nikamwambia hii nimechukua na 100, wewe unaweza uza 200 ama 180 ama 150, depending na vile mteja amebargain. I taught him everything, nikampea. Pesa ya kibanda nikampea kwenda kutengeza kibanda. I gave him all that. Si mimi nikajua msee ameenda kufungua kazi. Asubuhi anaenda driving. But ilifika mahali driving hakuwa anaenda because the girl, now my sister tulikuwa tunakaa naye mwenye alikuwa anangojelea watoto, he would call me ananiambia, "Huyu msee amelala mpaka saa hii saa 5, hata hakuna class ameenda. Hizo nguo hajaenda kuuza." Jioni nikiwa karibu kukuja, when he knows I'm coming, anatoka anaenda. Si ana avoid kelele, maybe nitakuja nianze kuteta, kwani unafanya nini kwa nyumba hujaenda kufungua? Anaenda. Mimi nikanyamaza tu. So ikafika day niko night shift, niko day shift, night. Nimelala nikaamka kitu saa 5, saa 6 hivi. Nikaambia watoto tuende tuone penye daddy anauzia. We went. Kwenda kufika hapo tukapata kibanda hata haina mtu. Kuna mama alikuwa anapika hapo chipo, nikamuuliza, "The guy that usually sells here ako wapi?" The woman told me, "I've never seen that guy in a while. I don't know." I called him, I told him, "Where are you?" He told me, "Niko job yangu penye nauzia manguo." Nikamwambia, "I'm there and you're not there. Where are you?" Akaniambia, "Oh, I'm sorry. I went for some men's seminar. Kuna seminar ya wanaume ilikuwa nimeenda, kuna allowance tunapewa 500 per day. So niliona wacha niende." Nikamwambia, "Why didn't you lie to me?" The woman told me hata hujaonekana hapo for some time. Mimi nikaenda kwa nyumba. Nikaenda nikapigia bishop nikamwelezea ukweli, nikamwambia, "Your guy has not even been open." Juu nilikuwa na shida sipewi hata pesa inatoka kwa hiyo kibanda. 'Cause nilikuwa nimemwambia ukiuza leta nikuendee stock, we will not consume that money for now because business inafaa ku multiply. Because bishop had promised him akifanya multiply vizuri he will even add a shoe line, eh? Amwekee viatu pia aendelee akiuza. So sikutaka ati tu consume hiyo pesa, nikasema acha nita stand in the gap, hii yake tuko tunachukulia stock. So I told him, mi nashangaa pesa haikuji ya kuendea stock, I'm wondering kumbe hufungui. Akaanza kuniambia me I'm asthmatic and there is a woman there anapika chipo, hiyo moshi inani affect. So I asked him, huyo mwanamke anauza chipo, nani alimpea hiyo nafasi? Si you are the one? Because that space was yours. Ukakata ukapea mwanamke. Meaning maybe she's giving you something, she's paying you. Why did you give her that space? Akanambia mimi hautanilazimisha, unataka kunicontrol. In fact, he once told me that I'm a bully like my father. He told me vile babako ni bully, hata unataka kuja kunibully kwa nyumba yangu. That is what he told me. Nikamwambia sawa, babangu ni bully na mimi ni bully. Me trying to tell you the truth, I'm a bully now, si ndio? Hapo ndo niliangalia nikasema no, huyu mtu hawezi badilika. I went back to the pastors nikawaambia me I'm walking out, ninaenda. Na siendi kwenda kumove on na mtu mwingine. What I'm going to do is maybe nikitoka this guy will wake up from his sleep, ataona nime lose my family, let me go and look for a job ama ni make this business work so that I can get my family back. So when I moved out, I moved out with the notion that this guy will wake up from his sleep. I knew in my mind that he loved us and he wouldn't want to lose us. So because I've gone, he will work hard in order to win us back. Yes, I waited akishaenda kazini, kanisani Sunday, mi nikapack vitu zangu nikagawana nusu, nikatoka na kidogo nikamwachia. In fact nilimwachia nyingi because nilikuwa naenda kwa bedsitter kuanza maisha. So yeye alikuwa kwa one bedroom, nikamwachia vitu hapo hivyo, me I went. Kwenda baadaye nikasikia, nika get a call from home from my dad telling me your husband has called, the uncle has told me that umemuibia, umerun away from with his things. Then I told Dad everything in that house was mine. Hakuna vitu zake zilikuwa kwa hiyo nyumba, ni vitu zenye mimi nilikuwa nimebuy kwa hiyo nyumba. And I was good enough and human enough to divide. The only thing yake nimetoka nao kwa hiyo nyumba yenye nilimpata nao ni mattress moja. Na si ati sijamwachia mattress, nimemwachia mattress zingine. Bed zote nimeacha. Viti nimechukua one seat because naenda kwa bedsitter, nimemwachia viti zingine zote. Kama ni gas, nimechukua gas, nimemwachia stove. Of which pia stove ni yangu, masufuria tumegawana katikati. So what else did he want?
Masufuria mmegawana
katikati. So katikati, I was a good woman. As much as I was leaving him, I still had that thing in me that he is my, I might come back. Unajua ile unaenda ukijiambia I might come back, unaambiwanga usinini kwa sufuria yenyewe utakuja kupikia sahani. So I was like, I might come back, let me leave these things here for him. So I told Dad, achana na wao, ni tantrums tu, but those things zilikuwa zangu na mimi nimemwachia vitu enough. So Dad akaniambia it's okay, umemove? Nikamwambia mimi nimemove, niko peke yangu. My dad told me it's okay for your peace of mind. So wakapigia Dad, Dad akawaambia if you have any mashtaka against Ann, vile mlikuja tu kwa hii boma yangu mkitaka kumuoa, come back here, let us sit down and talk. That's what Dad told them. Wakaambia Dad they will look for time wa travel waende nyumbani, because Dad wanted all of us tuende tukae and at least amuongeleshe, amwambie this and this is how a man lives.
So dad akamwambia ni sawa. Huyo same uncle mwenye anasema, I had told him, there's a time I even called him saa 6, hatuna food kwa nyumba and the guy is really snoring in the house, eh? Ananguruma ngururu mchana saa 5 na mtoto ako hapo hivyo amekaa kwa kiti, hatuna food, hata tujui tunakula nini. I called the uncle nikamwambia, "This is your sister's son. Unasikia vile anang'orota na hatuna food kwa hii nyumba, I'm tired." Akakuja akatukalisha. By the way, tulikuwa tumekalishwa na wachungaji wengi. Hata nafikiri walikuwa wamechoka na sisi. So at that time mi si nimemove, nimeenda kumove na maisha yangu, mimi nimeanza life yangu. After 2 weeks I got a letter from the children's department, amenishtaki that nimetoroka na watoto na nimemdeny access to watoto hapa Ruai. I went to the children's court, tukaenda tukakesi, nikaeleza my side of story. So yeah, according to him alikuwa anataka kujua penye naishi, apewe access ya kuja kwenye nakaa. Those women wakamwambia no, in fact sasa ndio tutagawana majukumu, you'll be paying the child's school fees na medical. Nikamwambia mimi nita take over house because penye naishi ni mtoto wangu ataishi. What I will eat, my child will eat that. So nikamwambia mimi sitaki anilipie rent juu haizi nilipia. Let him take up other responsibilities. Ndio akaambiwa kuwa analipe school fees. Na akaambiwa huwezi lazimisha huyu msichana kurudi, akurudie. Mpaka that woman was like, anamwambia mimi ni pastor and I'm still working. So wewe mbona unasema wewe ni mchungaji? You know, there's a time he was manipulating me, telling me that God alimwambia amemchoose akuwe servant wake na mimi ni kama kingdom financier wake. Hiyo tunasema so amemwambia amempea wife, mimi ndio nitakuwa nafanya kazi na support ministry yake. That is my role in his life. So me, I just told him, let God also speak to me. See, the same God tuna worship, the same way he talks to you, go back when you see him, tell God that Ann has said, and umwambie the same same thing yenye umeniambia. Umeniambia. Nikamwambia, by the way, if God tells me that, I have no problem. If it is God, I will obey God. Hakuna kitu naweza fanya against his will. But as long as God has not spoken to me, my friend, you have to work because you are the head of the family and you have to provide for us. So mimi alivyosema hivyo, si ikabidi nilikuwa nampatia at least access to mtoto over the weekend, anachukua mtoto anaenda anakaa. So here I am waiting for my husband to change, atukujie back. After 4 months I hear he's married.
Alioa kutoka wapi sasa?
4 months the guy was married. Kwanza ameoa msichana wa kwetu.
Alimtoa wapi?
Munyore, I don't know penye alimtoa.
The guy was also from Luhyaland?
No, the guy is a Luo.
So alitoa wapi msichana wa kwenyu?
Sijui kama ni Nairobi ama wapi. Msichana
Ama alitoa kwa simu yako?
I don't know. No, in fact this girl hata mimi sikuwa namjua. In fact mimi there's a time after tumeanza tu kuongea ndio nilisikia ameoa msichana wa kwetu. So the girl mwenye tunaishi naye, cousin yangu mwenye tunakaa naye, ndio siku moja amepeleka mtoto kudrop, akamwambia, "Ah, msichana mwenye baba huyu ameoa namjua, tulisoma naye shule fulani." She's younger than me. In fact, alisoma na hao wadogo wangu, so she's younger than me. So when I heard he's married nikajiambia anyway, so mimi ndio nimekuwa nikipigania hiyo ndoa tu. After all, eh? Because if he was for this marriage, hangeenda kuoa. 4 months you were married and I was even dying for this marriage. Hiyo marriage ilinipea ulcers. Hiyo marriage nilipata for the first time I got admitted in hospital. By the Metropolitan ilikuwa kama my home. Nilikuwa nashinda nimelazwa juu ya ulcers, juu ya stress. Hadi nafika kwa daktari ananiambia, "Ann, wacha stress, utakufa." I used to be admitted in Metropolitan kila wakati juu ya stress za ulcers. So nikajiambia hiyo ndio marriage nilikuwa nakufia, nilikuwa na struggle nayo. When my dad heard that aliniambia, "We, that is the highest form of disrespect a man can do to you. Getting married after 4 months."
That was too soon.
That was too soon. Unaona? Hata angejifanya kiasi.
Angetulia kidogo. Mtu tulia.
kidogo because Yeah, mimi because me I wanted the marriage to work. So you see, I was trying to make this marriage work by all means, eh? So that was also a strategy. Walking out was a strategy because nilikuwa naona this guy loves us, atafeel vibaya kutulose, ile atakaa lonely, aseme now let me go for my family, and then akumbuke my wife told me nifanye kazi ama nianzishe business ndio nimwendee, and then he will do that and come for us. But he was too comfortable in his position, so he chose somebody else mwenye anaweza accommodate whatever he was doing.
Na Bishop aliwaombea tena?
No, alikuwa kanisa ingine sasa.
Also alihama church.
Yeah, alihama ile church tulikuwa tunaenda. Alienda another church.
Lakini Bishop Wenyu huyo mbona aliallow, mbona alikucheza? Eh? Mbona alikucheza? Alikuwa anajua this guy hana job na anawaunganisha, imagine hata bila consent ya your father, na the bishop was just okay. Hiyo si ilikuwa red flag?
Sasa red flag, unajua uko in love, red flag unaonanga kama yellow. Una force inakaa yellow ama green.
By the way, there were many red flags. Many red flags, by the way. Hata huwa nauliza hao wasichana sometimes. Hata after nimeolewa mpaka wengine walikuwa wananiuliza, "Na wewe, msichana tu mrembo hivi." Alafu kuna siku Bishop aliniuliza, "Where did you meet this guy?" Nika brush off. I wish maybe I would have opened up, maybe angeniambia ukweli. I don't know. Because hata hiyo dowry yenye ilienda kwetu, hiyo pesa alipeleka kulipa hiyo ninanunua, I hear ilitoka bado kwa Bishop.
Oh, ni Bishop alimsponsor.
Alimsponsor, alimpea. Kama hakukuwa na anything, so ni yeye alimpea. I don't know. Maybe pia Bishop alikuwa amechoka naye, alikuwa anataka tu maybe ku get rid of him. I don't even know. But that is what happened. So when he got married, I had no choice but than to also move on with my life. So mi nilikaa. After some, like, I think 3 years or 2.5, 3 years, I think, I met someone. Before that, I talked to Bishop and he had told me, yeah, we were the same people who were telling you that God hates divorce and all that. But now this guy has moved on. Ali move on wa kwanza. Ndio nikawaambia, at least God has vindicated me, because he used to say, anaangalia Facebook yangu, anaona wanaume wanachat na mimi. So he used to say that mimi ni kama I am cheating. Kaambia, so at least God has vindicated me. We have known now nani alikuwa ana cheat, nani alikuwa ana cheat. So what I did, Bishop akaniambia, it's okay if you also find somebody, you're still young, you can also move on with your life. So mimi later on, I met someone. So when I met somebody, After healing.
healing.
Before healing, I used to tell my bishop that mi sitawahi olewa tena, nini na nini, sitakuwa in love tena. So my bishop told me, "You're just saying that because you are hurt. But when you will have healed, you will move on, believe me." So ikafika mahali kweli nika heal. Nika feel like I need somebody. My heart is healed. So I met this guy through my friend mwenye tunakaa naye. I met a guy. We dated. Akanipeleka kwa wazazi wake. Introduction hapa hapa Nairobi, wazazi wake, babake alikuwa anafanya kazi hapa Nairobi. The mom came. When they heard that their guy ako na msichana, they were so happy. So I think from what I saw from their faces, they were so happy. They even took me to the church to introduce myself. I remember the first introduction was the way they said it. They told the church, "We have been praying to God to give us a daughter. We've never had a daughter, but we thank God today through our son, God has answered our prayers. We now have a daughter. Here she is. Her name is Anne." In fact, my father-in-law used to call me Anita, not just Anne. Her name is Anita. I welcome my daughter. We love you so much. The church welcomed me with hugs, nini na nini zote, mapicha. Nika feel on top of the world, loved. So my father-in-law told me, "Hamtafanya wedding saizi, mtaweza fanya tu wedding baadaye." And me in my small mind pia nikajiambia, the first guy that came kwetu, babangu si alikataa? Huyu nikampeleka kwetu, this is what happened to the marriage. So in my mind nikajiambia maybe hizi ni za huko kwetu, mauchawi za kwetu labda ndo zinafanya. So this one sipeleki nyumbani. Nikajiambia, I will not take this one home. Nitaanza kuishi naye alafu baadaye ndo nitampeleka. In my own reasoning. Ai, saa kidogo sisi hao, I got pregnant with my third child. Tukakuwa sasa tuanze kuishi. Where I was staying, tukahama, nikaenda kaa mahali pengine. So the guy later on akakuja akanikalisha akaniambia nataka tuhamie side za Utawala. Now tuanze kuishi. He was like a responsible man. He's telling me, "You know, I cannot come to stay to your house. That is your house yenye nilikupata hapo, so you have to go to a house yenye mimi nimetafuta."
Now this third one was from where?
Luhya, from Tiriki.
Oh, so Umeletea daddy sasa
Mluhya sasa. Nimerudi nyumbani.
Uko Ingo.
Nimerudi Ingo sasa. Nimeamua sasa nyumbani sasa. And before huyu nipate huyu, nirudi na huyu, tukiwa tu bado tuna date hapo, my first baby daddy huyu Mkamba, the wife died. The first wife died.
Oh, alikuja akaoa.
Alikuja akaoa and the wife died. So tulikuwa hatuongeleshani hapo because that first former wife hakuwa anatakanga pia ni support. Okay, she was insecure about me. So hakuwa anataka tuongee sana. So na mimi nikaamua kukeep a distance. So I met him one time in Umoja. Ninatembea and then I met him on the road. Naambia, "Hey you, what are you doing here?" Tu story, story, story. Akaniuliza mtoto wangu anaendeleaje, nikamwambia ako poa. Hata by that time mtoto alikuwa huko ushago. Alikuwa ameenda kusomea ushago kumalizia. Mtoto wangu amesoma Western High School. So akiwa class 8 aliniambia mwenyewe, "Mum, nataka kwenda kumalizia 8 nyumbani so that niitwe shule za Western, sitaki shule za huku Nairobi." So he told me nataka kusoma shule za Western na cousins zangu. So I took him home akiwa class 8 afanyie huko KCPE ndio aitwe high school za huko. So when we met, the guy akaniambia, "By the way, my wife died, hata tumetoka kuzika." So with time tukaanza kuongea, tukaongea, and then he's like, "Ann, you have one child, I have one child, we can come back together." Nikamwambia.
Hapo wife alikuwa amekaa how long after amepass?
Hata hakuwa amekaa sana. Unajua men na wao. Hakuwa amekaa sana hivyo. Hiyo tu.
Akaona hii ni opportunity.
Opportunity, Get back my first love.
eh?
Okay, the guy loved me. Si uongo. He loved me and I loved him. It's only that mara nyingi hata kuna wakati tulikuwa tunaongea ananiambia, "Ah, unajua we were young." Ananiambianga, "We were young, that is why. But if tungekuwa that age yenye tuko nao, hatungekuwa penye tuko."
But ukamwambia ulipata mtoto mwingine.
So Nikamwambia eh. So at that time sikuwa nimepata third born sasa. Nilikuwa tu na huyu second born peke yake na niko na huyu jamaa. I took long before I got pregnant na huyu jamaa, by the way. Mpaka najiambianga maybe ni God alikuwa anani prevent na mimi na kiherehere yangu sikuwa naona. God talks in many ways, but sisi hatuonangi. So nikamwambia hatuwezi, niko na huyu jamaa mwingine. And then I thought sometimes, by the way, it's good to think by your own mind. Una weigh out things. Huyu na huyu, huyu na huyu. Ule nilikuwa nishaona hata pia red flags zilikuwa zishaanza.
Yupi?
Juu huyu wa tatu.
Oh, Watatu
Nilikuwa naona ma messages na baby mamas wake. Juu alikuwa na baby mamas. He had two baby mamas alikuwa amezaa na wao. So I used to see some text messages kwa simu yake. But I was madly in love, eh? Ananiambia, "These are just text messages. There is nothing between me and those women. It's you I love. I chose you. So hiyo isikujalishe." So badala ningeona tu huyu first baby daddy, mimi nikajiambia, ah, so ananirudia saa hizi after the wife is dead. And then I asked another friend of mine who was also a pastor, akanambia, "Hai, huyu hapana." In fact, I had three potential guys, eh. Huyu first baby daddy na huyu wa third one na there's another guy who was a pastor pia alikuwa ananikatia. So huyo pastor naye alikuwa na red flags pia, he was too protective. So nikasema huyu hapana, huyu alikuwa ni yule too protective. And then I was from a pastor, nikawa nimejiambia mimi na wachungaji hapana. Acha wakae huko. Sitaki wachungaji tena.
Alikuwa
So nikakataa. When he came back nikakataa. I refused and the guy got married. Alifuata mtu mwingine, he got married, alifanya wedding, by the way.
Ule sasa Mkamba, baby daddy wako.
Ule Mkamba. Eh, alioa by the way. Wakati nilikataa, akaniambia, "It's okay, I respect your choice."
So he was serious.
He was serious. He wanted a wife. So he got married. So after he got married, mimi si niko na huyu wangu. I got now pregnant. So when I got pregnant ndo nikaanza kuona pia zingine, ma text messages kwa simu za wasichana.
Kwa huyu Mluhya wako sasa.
Kwa Mluhya yangu. Sasa tushahama, tumeenda huko kwenye alisema tuende tukae. Ilikuwa side za Utawala. Tumetoka Umoja tumeenda Utawala. So nikaanza kupata ma text messages. Na sasa niko na mimba. There's a time I got even admitted because of pressure nikiwa na mimba, by the way, because ya stress. Nikipata messages hiyo siku akakuja akabadilisha password ya simu, akaniambia, "You always finding reasons in my phone to cry. So let me change my password." Akabadilisha password. A good woman, nikaendelea kukaa nikimuombea. And you see, mi husemanga God speaks in many ways. Sana sana mimi God has spoken to me through dreams mara nyingi, na mimi nilikuwa na ignore. Hata huyo Mluhya nilikuwa naye, Mungu alikuwa ananiongelesha. Niliangalia juzi my dream journal and then I'm like, God, kuna siku nilikuwa nimelia naambia God, "Why did you allow me to get into this? Kwani Mungu, kwani hukuona hata pia uprevent hata pia wewe nikienda?" And then I don't know what led me to my dream journals, 'cause mi huandika chini. Wacha niangalie hizo dreams. I cried. Nikajiambia, "So God, you spoke to me many ways, like, in many days, eh?" But mi nilikuwa na ignore.
But you ignored.
Nilikuwa naona tu ni ndoto tu. By then nilikuwa, unajua when you're in love. Sasa mimi nilikuwa naona tu hiyo ni ndoto, hakuna kitu. So here we are now. Nikashika mimba. Naenda kuzaa. Hizo red flags zimeanza. Kwanza before tuende, siku moja akanikalisha chini wakati ndio tunahama, akaniambia, "Tunahama, niko na this and this amount, nataka uniongezee." Uniongezee. Ah, mimi si ni wife material. Nikamwongezea pesa. Kumuongezea pesa na akaniambia another thing, nimekaa nikafikiria nikaona juu hao watoto wako wako na baba zao and they are in their lives. Waende wakae huko, si tuende tukae peke yetu, mimi na wewe, na tuanzie hapo family.
Yeah, Waluhya, they are like that, most of them.
So when he told me that, I'm like, I asked him one question.
Ukikuja, kuja peke yako.
Eh? When we met, I asked you. By the way, that is one thing mimi, I love my kids, by the way. If I meet with somebody, hiyo ndio kitu cha kwanza namuulizanga. "I have this and these kids. Are you comfortable?" By the way, you are free to deny, ukubali ama ukatae. Si ndio?
Yeah, ama
Everybody has got a right. Eh. By the way, si lazima nikuwekelee mzigo ya mtu mwingine. You have a right to refuse or to accept. Kukuficha ndio mbaya. When I hide it from you, nikudanganye sina watoto, alafu baadaye ukuje upate watoto, that is bad. You have got a right ya kukasirika. But now here is a case, umewaona na ulikuwa unakuja hata kunitembelea kwangu na unawaona. So I asked him, are you okay with my kids, by the way? And then the guy told me, "In fact, I'm very happy. I have two kids. Also, you have two kids. So it is God who wanted us to meet." So he told me, "Your kids will be my kids and my kids will be you.
Yours. I hope you love my kids are yours. Nikamwambia mimi sina shida, nitapenda watoto wako vizuri. Nikamwambia mimi nililelewa na stepmother na stepmother alinipenda kama wake. Unaona? And because my stepmom loved me like hers, hata mimi the same same love I will extend to another child. Because hakuwahi kunionyesha kubagua from these other kids. We grew up together, all of us. So nikamwambia why not? Nikamwambia na wewe, akanambia pia mimi sina shida na watoto wako. There he is ananikalisha chini kuniambia hivyo. Then I asked him, I was so mad in fact at him, and then I told him my kids are undebatable. Nikamwambia you cannot debate about my kids. They are my number one priority. So mambo ni mawili, we move with them or you go alone. Me, I remain penye ulinipata. Then he told me, ah, mi nimeshakwambia kama hivyo ndio umeamua ni sawa. So si mimi na mimi nikai brush off, nikasema ah, maybe alikuwa anaongelelea tu but imeisha. We moved. Though my child at that time, first born si ako nyumbani already class 8, ameenda kusoma nyumbani class 8, alikuwa anafanya KCPE yake. Then this second born alikuwa grade 2 or 3 hapo. Alikuwa grade 2. So because the dad stays in Kayole na alikuwa anasoma Umoja, nikaamua tu pia kumtest because siwezi mhamisha katikati ya term kwenda Utawala. So I decided akae kwa baba yake Kayole, akuwa kutoka Kayole akikuja shule na mimi niende Utawala. Then baadaye, because I was also mad at him for what he had told me, so nikasema wacha niende bila mtoto wangu. So I moved me alone and him and our cousin mwenye tulikuwa tunakaa na yeye. Unaona, ndo mwenye alikuwa ananingojelea watoto. Tukamove na yeye. So tukaenda Utawala. Kufika Utawala si ndio akaanza hizo vituko. So my child alikuwa anakuja kututembelea weekends peke yake. But then my child naye alikaa huko kidogo, akakuja akafika akaniambia, "Mom, mimi sitaki kwenda huko," because ilifika mahali the wife would call me ananiambia hata hawana supper. Mimi tena nitume pesa ya supper because sitaki mtoto wangu akae njaa. Call me ananiambia, "Hey, mama, leo tumechemsha tu cabbage peke yake, hatuna supper." I would send money. Then nikamlipia pesa ya snacks hata kwa duka, nikamwambia hizo pesa kwa duka chukua snacks upatie mtoto wangu akienda shule asikose snacks. Ile maisha nimemzoesha mtoto wangu lazima akae hiyo. So mtoto naye alivyokuja one holiday akaniambia, "Mama, mimi sitaki kurudi huko." Nikamuuliza kwa nini? Because mtoto pia naye initially alikuwa amependana na babake sana. You will tell him hata asiende huko hataki. Alikuwa anaenda hata mpaka anakatalia huko. Unaona? Hata ifika mahali kuna wakati babake alienda kusema kwa koti, mimi nadai natesa mtoto apewe. Unaona? So na mimi nikataka huyu mtoto si ametamani huko sana. Si anaendanga tu only once in a while, wacha aende akae huko kwa muda alearn kama tuone kama atapenda huko. So nikamwachilia pia aende afunzwe na ulimwengu huko. Akaenda akakaa huko, akakuja akaniambia mimi sitaki. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia juu daddy ananitembezanga kwa miguu kutoka Kayole hadi Umoja tukienda shule asubuhi. Hanipandishi gari, hatupandi gari na hata hanibebi, mimi natembea tu kwa miguu. Nikaimagine mtoto wangu kutoka Kayole mpaka Umoja.
Alikuwa how old?
Kalikuwa grade 2, hata hakuwa kakubwa hivyo. Nikaona kameteseka, akaniambia alafu sipatangi snacks vile unanibuyianga snacks kila siku, daddy hanibuyingi snacks kila wakati. So si nikaamua kumtafutia tu shule hapo karibu. So term ilivyoisha tu nikamtransfer kwa shule tukakaa. So at that time unfortunately huyu msichana nilikuwa nakaa naye, cousin yetu. By the way, huyo msichana nakaa naye, she's my cousin na ni cousin wa huyo bwanangu pia. In what way? Kule mamangu ameolewa, mimi nilimjulia huko. Kule mamangu ameolewa, babake huyo msichana na my stepdad ni ma cousins. So huko ndo nilianza kukaa naye hivyo. So naye huyu bwanangu alikuwa amekuja kumtembelea, that is how we met. Alikuwa amekuja kumuona, si ni cousin yake. So mamake bwana yangu na mamake huyu msichana ni ma sisters. Yeah, so wanajuana. So ndio tumekuwa tukikaa naye all along hiyo wakati wote, ndo tulihama na yeye. So wakati tulifika huko Utawala tukakaa, mtoto wangu akakuja tukamuingiza kwa shule. Unfortunately there is a girl mwenye alikuja naye akatukosanisha na huyu my cousin sasa mwenye tulikuwa tunakaa naye. So wakati tulikosana, si she went. When she went, I had to hire another house girl. So kuhire another house girl sasa, in fact before she went nilikuwa nimehire house girl, alikuwa afanya kazi ya nyumba, na huyu cousin yangu juu tumekaa naye for long, nilikuwa nimeamua kufungua biashara ya nguo, akuwa ananiuzia hapo tukikaa na yeye. So that was our plan, but unfortunately tukakosana hata before nimelipa shop deposit, na tukakosana bahati mbaya, akafanya nini, akatoka kwa nyumba yangu. So alipotoka akaenda, tukabaki na house girl. So tumekaa na house girl, tumekaa, nikaanza kuona some, I trusted this man as much as nilikuwa naona text kwa simu zake ya wasichana, sikuwa imagine anaweza nifanyia na msichana. So tukakaa vizuri na yeye. Then one day nikaota, I dreamt that we were seated in the sitting room and my husband alikuwa anapiga msichana picha. Na alikuwa amevaa nguo in fact kama hii yangu. So my husband akamwambia, "Ah, toa top nikupige." Akatoa top akampiga picha moja. Toa trouser, akatoa akampiga. Toa top hii nyingine, akatoa. Msichana akabaki na panty na bra. So akamwambia, "Ah, toa bra tena." So akienda atoe bra, ndio mimi nikamshautia. Nikamwambia, "Hey, what are you doing? Huoni kama msichana mwanamume anakukejeli?" Nikamwambia, "Put on your clothes na utoke hapa, sitaki kukuona." Msichana akaokota nguo akatoka akaenda bedroom. Nikaamka nikashindwa, what does this dream mean?
I called a friend of mine who is a pastor and asked her, "Pasi, nimeota hivi na hivi na hivi na hivi. What do you think inamaanisha?" And she told me, "We, ukiona anampiga picha hivyo inamaanisha anamjaribu." And because she was just removing her clothes without any struggle, it means she's easy. The man will not even struggle. So akaniambia, "Get that girl out of your house as soon as possible before they mess up." Mi na hizo huruma zangu tena nikaenda nikalala, nikaambia God, if it's true kweli unanionyesha something, let this dream repeat. Nikaota sasa tumelala na bwanangu kwa kitanda and the girl amekuja bedroom, amesimama hivi and she's naked. Hana nguo yoyote, naked vile alizaliwa, na anatuangalia hapo kwa kitanda. So mimi naangalia bwanangu, tunaangaliana, tunaangalia msichana, tunashindwa ni what is happening. Then nikaamka kwa usingizi. Tena I called the same pastor, akaniambia, "Ann, wewe husikii?" Akaniambia, "Si umeona ako kwa bedroom? She's coming." Akaniambia next wakimeet au lazima ita happen.
We.
Unaona? Akaniambia, so mtoe kwa nyumba. Akaniambia ungemwona katikati ya kitanda ningekwambia alishaingia already. But the fact that we saw her standing, she's in the bedroom, that means wamesha finalize, wameshaongea everything, bado tu hiyo ndio imebaki. So we mtoe. I went back and told God, "God, because you've shown me this, what do I do? How do I niwapate aje? Nataka evidence," because my husband was a type of a person that ungemwambia ni hivi na hivi na hivi, accusations tu bila proof, hatakubali. So I told God, I want a proof. Hata nikitoa msichana niko na proof. Then one day, kesho yake, after 2 days, I just thought of something, nikaamua kuweka simu yangu kwa flight mode na nikaweka kwa nyumba and went to salon. Nikaweka recording mode. Nikaweka recording na nikafinya flight mode ndio isidisturb. Nikaenda salon. Nikakaa salon karibu 2 hours hivi. Nikarudi. Kurudi kwa nyumba, nikaingia. Wakanikaribisha tu vizuri, nikapata wako tu hapo hivyo, nikachukua simu yangu, nikaingia bedroom, nikaweka earphones, nikaanza kusikiza. What I heard in that phone.
Walikuwa wanakatiana.
Hey, watu wameromance hapo kwa kiti. Watu wameromance. The guy came, akaingia, akamwambia, "Sasa niambie, umenimiss, mbona nimekumiss? Mbona umekuwa ukinilenga of late? Kwani Ann anakususpect ama kwa nini umekuwa ukinilenga?" Akamwambia si kwa ubaya. Akamwambia, "Kuja unihug. Toka hapo kwa kiti, kuja unihug." Akakuja, they The house girl.
Now your husband telling the house girl.
Wakakiss. Nilikuwa nasikia tu masmooch mwa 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 hapo kwa simu. Unajua sasa ni simu. Mimi nasikiza tu. Nilikuwa nasikia tu roho inaenda mbio. Wakakisiana, wakakisiana na mtoto wangu analia tu hapo kwa kiti. Nasikia anaambiwa, "We nyamaza, nyamaza toto, nyamaza." Msichana anaambia dada, "Nyamaza, nyamaza toto." Wanaendelea wakakisiana, wakaromansiana hapo. But nikasikia akimwambia, "Huyu mtoto wake ako wapi? Huyu kijana, unajua huyu ndio spy wake."
Now your second born.
My second born ako wapi? Akamwambia anacheza huko nje ya gate. Akamwambia, "We asije akatupata, wacha tutapanga. Najua ako karibu kurudi, si ameenda tu salon, asitupate." Akakaa hapo. Nikasikiza tu, in fact nikatoka naye nikamwambia nisindikize supermarket tukafanye shopping. Tukatoka. And that time ikihappen alikuwa amefika mahali ameniambia rent, tulikuwa tunalipa tu rent 10,000 peke yake because nyumba ilikuwa ya cousin yake. So alikuwa Dubai. So alikuwa ametuachia na 10K peke yake. So ni kama pia tulikuwa tunamngojelea nyumba tu. So ilikuwa tu ni 10K tunampea. Akafika mahali akaniambia hiyo 10K kazini kwao job imekuwa down, wakati wa corona walipunguziwa mshahara, so I should help him pay that 5K. So tukakuwa tuna split. A good woman, natoa 5, yeye anatoa 5. Na bado nalipa stima na maji. Ikafika mahali akaniambia hata hiyo 10K ikakuwa sasa ni deni, halipi. Nikiongea na mama wa nyumba ananiambia hamlipi, anamsumbua. Anamsumbua. Then si mimi ndo nakaa hapo na watoto wangu.
Alafu so wewe umempea 5K aongezee lakini hajalipa.
Hata kulipa pia ni shida.
We?
So ikafika mahali nikakuwa sasa nikaamua nikaambia huyu msichana, just let it be, mimi nitakuwa nakutumia rent. Si mimi nikaanza kutumia msichana rent sasa mimi mwenyewe. Na sana natuma nikimwambia ati akikutumia utani refund. Wapi? Hakuna kutumia, alikuwa anatumiwa. Ikafika tu mahali nika make peace with the fact that mimi ndo naishi hapo, nitalipa rent. Juu yeye alikuwa anakaa kule kazini, anakuja tu only weekends ama weekdays once in a while. Once in a while. Alikuwa anakaa Gigiri, alikuwa na servants quarters huko. So alikuja once in a while. He was never, never there by the way. Ni weekends tu pekee alikuwa anakuja sometimes. So mi msichana wakati nilifika hivyo, ikafika time sasa, si tumeenda supermarket tumerudi. Sijamwambia anything. Nikapika pilau na soda nikawapakulia hapo. Tukakula. Yeye akakuwa bado anakula. So when I went to the bedroom nikasikia hasira imenipanda, singeendelea. I called the girl nikamuuliza, "What is going on between you and my husband?" The girl told me nothing. Nikamwambia, "Si mmeshinda mkikiss the whole day wewe?" Akashtuka ndo akaniambia, "Hey, aki, I'm sorry. Mimi hata nilikuwa nashindwa kwa nini bwana wako anataka kutukosanisha. I told him aniache, wewe umekuwa kama sister kwangu." Nikamwambia, "Wewe si juzi tu Christmas nimekubuyia mpaka nguo na watoto wangu na sikukata hata kwa mshahara. I've taken you like," because she was an orphan.
Nilikuwa nimemwambia nimekutake kama msichana wetu. Why are you doing this to me? Akanambia, "Oh, ni bwanako ndo alinijaribu, lakini I'm so sorry." Nikamwambia, "I don't want to hear your stories. Just get out of my sight. Early in the morning I want you out of my house." Na nikamwambia, just a word of advice, don't go do this to another woman. It's because I'm born again. Because I'm born again ndo nimekuachilia. Nikamwambia, have you ever seen ladies wanapatikana kama wameua huko kwa maforest huko? They are like you. Nyinyi ndio wale mnapatikananga tu mmetupa huko, mtu anashangaa nani ameua huyu msichana, alikosea nani, because of such things. Nikamwambia mabwana za watu, achana na bwana. You have a boyfriend. Hadi brother yangu alikuwa anamkatia. Nikamwambia brother yangu Kevo amekuwa akikukatia hapa. So brother yangu anakukatia, bwanangu anakukatia. Wote unawamix. Kwani hutosheki? Nikamwambia, just get out of my sight. Akatoka. I went and confronted the husband. Nikamwambia kuja tuongee. Akaa hataki. Ni kama msichana alivyoenda bedroom alimtumia text. Akaona. So nikamuita, hataki kukuja, amebeba tu mtoto, anajifanya anabembeleza mtoto. Nikamwambia, you better come in the bedroom right now ama tutaanza vita saa hizi. So he came, I asked him, am I that bad? He told me no. Nikamuuliza, why now are you cheating on me with my house girl? You didn't even think about me and the kids. Nikamwambia women sometimes are evil. Huyu msichana ataona I am the only stumbling block against her getting you. She might even poison me. I've trusted her with food, everything in this house. She takes care of my children. Je, akinipoison? Haukufikiria hata hiyo, utafute tu mtu wa nje basi, kama if at all ilikuwa lazima uhanye. Haungetafutana na huyu msichana. Akanambia tu, in fact he told me yeye haezi niambia kama kuna kitu yenye imefanya ahanye. Akanambia, in fact I cannot lie, it is the devil's work. Si kazi ya shetani. You see, he's arrogant also. Akanambia siwezi singizia shetani ati ni shetani amefanya, nimekuwa na yeye. That is what he told me. Nikamwambia ni sawa. Kesho yake asubuhi akaamka akaenda zake kazini. Msichana akaamka akafanya kazi zake pia, msichana akatoka. Kama walienda kukutana mbele mbele, I don't know. But msichana akatoka na bwana pia akatoka. Akaenda akakaa huko for, sio after all kuna mahali pa kwenda. Alikaa almost 2 weeks kama hatuongeleshani. I called the father nikamwelezea. The father was so mad. I think alimtetesha because after 2 weeks he called me and told me, why did I tell his father? I should have called the mother. Akanambia, I should have called my mother instead of my father. Nikamwambia, it's your father that I know ananirudia. Mamako ni kama hanipendi because it's been long since tuongea, I don't know nilimkosea nini, because your father we are close, that is why I called him. Nimwelezee. And he's the only person I know can at least put some sense in you. Your mother seems to be kurudia na kurudia, anakurudia. So instead of apologizing, he's here telling me I should not have called the mother. And then there's another sister of him, last born wao. When I called her kumcomplainia, in fact I wish I had listened to that girl. Nilimchukulia kama adui, but she was helping me and I didn't see. So when I called her nikamuuliza, Sylvia, your brother ni hivi na hivi na hivi na hivi. So she told me, Ann, we ni msichana mwenzangu. Just walk out of that marriage because that is my brother and I know him. And she told me, he even called me to tell me nimtafutie msichana rafiki yangu. Nikamuuliza, alikuambia mimi shida yangu ni nini, kwa nini? Akanambia alisema wewe umekatalia watoto na watoto wako na kwao. Nikamuuliza, that is the reason.
So hakutaka watoto.
Nikamuuliza, that is the reason yenye inafanya, okay, angeniacha, haikuwa lazima anioe because I gave him that option. Haikuwa lazima. Akanambia that is what he told me. I really cried that day. Na huyo msichana akanambia, mimi huyo ni ndugu yangu, that siwezi mtafutia rafiki yangu because nitakosana na rafiki yangu. I know him very well. So later on when he came, I asked him, he told me achana na sister yangu. Akanambia you should, in fact aliniambia you should vet, unafaa uangalie ni watu gani unachukua advice from them. Akanambia my sister, yeye ako na watoto wawili with no husband. That is somebody mwenye unataka kuadvise. Akanambia ule ni wivu inamsumbua. Inamsumbua. He's jealous of you and me. So why are you listening to her? Akanambia mimi hakuna kitu kama hii, kitu kama hiyo, and that is so bad if she told you that. Akajifanya kwanza ana condemn kabisa, ananiambia that is so bad. I never did such a thing. Such a thing. Si, kumbuka haja apologize na bado nimemtake back. Nikaendelea kuishi. Why was I taking him back? The fear of what will people say. If I walk out of this marriage, people will say mimi ndo niko na kasoro. This is the second marriage. Who will believe that nimeonewa? Hakuna. Remember, I'm also a gospel minister. I have gone to some interviews, some radio stations, some TV stations, and I have publicly announced that I'm married. I'm married to him. So what will I tell them next when I go for those interviews maybe? What will I tell the world? How will people view me nikiwaimbia hapo mbele? Watu wataniona aje? Nikajiambia no, I will hold on. Nikakaa. I brought another girl after huyo ameenda. Now this one I brought, nikakaa, I dreamt again that the girl is telling me alishanijaribu but hatukuelewana upande wa pesa. Secondly, alishaniambia yeye hana haja na hana haja na wewe. Ako tu na wewe lakini hana haja na wewe, hana haja na wewe. That is what I dreamed about. So nikakuja, I traveled kwenda nyumbani kwa visiting ya mtoto wangu shule. Huyu wa high, sasa asha join high school, kumbuka. So I went for the visiting. Nikaita my in-law, bibi ya brother yangu, nikamwambia juu I can't trust him anymore. So I told my in-law, kuja unikalie na hawa kwa nyumba. So she came. Usiku nikampigia kesho yake nikamuuliza, umeona aje, kuko aje huko? Juu hatufichani anything mimi na in-law wangu. Akanambia, we in-law, hapa itabidi ukae careful. Nikamuuliza kwa nini?
Tena.
Akanambia, okay, sijawaona anything tangible yenye naweza kuambia, but initially huyu msichana alipokuja ni yule alikuwa anapenda kuvaa tu skirt tunafika hapa. So I told her, sitakukazia na mavazi yako, but whenever my husband is around, kindly funga leso. Akanambia it's okay, sina shida. Na kweli when the man would come, this girl angefunga leso na ungemwona hata akikaa hapo sitting room, angekaa huko bedroom kwao. So in-law akaniambia juu nyumba yetu ilikuwa in a way kuna front door na choo na bafu ilikuwa nje. Then kuna back door. So initially kama watu wamekaa sitting room, obviously kutoka bathroom utapitia na hiyo mlango huko nyuma ndio utokee huko juu, bedroom zilikuwa na huko nyuma. In-law akaniambia huyu msichana ametoka bathroom akamuona amepitia pale sitting room penye bwanangu amekaa na amefunga kaleso hapa. And remember ni Mluhya amebeba. Yeah. Si 1GB kama mimi.
Amebeba vizuri.
Amebeba vizuri. In-law akaniambia amepitia hapo sitting room na leso yake amejifunga iko na maji, na akapitia hapa akadondosa, akapita akaenda bedroom yao. Hadi in-law akashangaa, kunaenda aje? So akanambia for this girl to gain that form of confidence, I don't know, maybe. Akanambia maybe I'm overthinking, but I'm just telling you to be careful. I told her it's okay. Akanambia even when I went to sleep nimewacha wakipiga story ati wana watch DJ Afro. Nikamuuliza, DJ Afro?
Yaani yeye ameenda kulala, so mzee wako
na house girl wana watch DJ Afro.
We.
Na nikamwambia ni sawa.
Hapo ndio ilikuwa imefikia.
So when I came back nikaanza kuchunguza msichana. So one day my husband called me during the week, akanambia hakuwa akuje, and then he told me, I'm coming, mnihesabu kwa supper, kitu kama saa 2 na nusu hapo hivyo. Then I called her nikamwambia, Lavender, my husband, Baba Hadasa is coming, kindly ongeza maji ya ugali kama ulikuwa umepima kidogo. Akanambia ni sawa. Then I noticed huyu msichana amekuwa amevaa tu dress refu. All of a sudden akaenda akachange akavaa skirt imetoshea hapa. Na hakufunga leso.
Oh, after kusikia Baba Hadasa anakuja,
akachange. Nikamwambia, tulikuwa bado na in-law wangu, juu in-law wangu alikuwa anakujanga by the way, tunakaa naye for long. Sikuwa nataka hata aende. Because you see when nilihamia Utawala I became so lonely. Sina marafiki, sina neighbors. So Ni bibi ya brother yangu.
alikuwa bibi ya brother yako?
So most of the time I would just want her around, at least nikuwe na mtu wa kuongea. Juu nilikuwa tuna mtoto wangu huyu Leon na Hadasa peke yetu. Unaona? So I always wanted her around. So tulikuwa bado na yeye, tukaangaliana. Akanambia, nikamtext nikamwambia, have you seen what I've seen? Akanambia, we hata pia mimi nimeona. Tukaachania na hiyo. So later on nikamwambia lakini sitanyamazia. Vile alikuja, hiyo ilikuwa on a Friday, tukakaa on a Saturday after nimetoka job, huyu msichana akawa anafua hapo nje. Akaenda akainama hapo nje na kaskati kalikuwa kanafika hapa na slit huko. Nikashindwa. Na huyu jamaa anapita hapa, tumekaa hapo na msichana amekuja amekaa mbele yetu anafua hapo. Hata haoni aibu aende afunge leso. Aki ameinama tu anaonekana huko. Nikajua hapa kuna kitu. So nikamuita meeting nikamkalisha. When I sat her down, she told me, in fact, I'm resigning. I have gotten another job. I'm giving you 2 weeks to find another person. Nikamuuliza, okay, tell me the truth. Bwanangu amekuapproach? Akanambia hapana. Nikamuuliza, okay, she denied everything, but I know deep inside my heart I believe hizo vitu zote alikuwa anafanya, hata kama hakuwa amefika mbali, ni kama alikuwa amemwapproach. So nikamwambia, for you to lose respect for him that way, the way you have, that means hata pia amekukosea heshima. Huwezi lose respect for somebody mwenye amekuheshimu. Nikamwambia hivyo. Msichana akakataa, akakataa kabisa. Nikamwambia it's okay. After 2 weeks I'll find somebody, you can go. So before 2 weeks ziishe, I told my mom, my mom akanitafutia msichana kutoka nyumbani. So mom kunitafutia msichana kutoka nyumbani, akakuja neighbor wetu.
Ule mwenye hajui Nairobi
kabisa. Hajui Nairobi kabisa. Huyu alikuwa kienyeji by the way. Nikajua nimeangukia. Unaona wasichana kienyeji wa kutoka ushago? Fear them. Free advice. Hao vienyeji, afadhali hao kimbelembele. Unaona kama mwenye alienda huyo, alikuwa ni mjuaji, alikuwa anapenda pesa. So the man couldn't keep up with her budget.
So hangeingia box haraka.
Hangeingia box haraka because she wanted money and the man was stingy, hangeweza kumpea pesa. But now huyu wa ushago village akakuja. Nikajua nimeangukia mzuri. Huyu nilimlea kama dada yangu mwenyewe. Tukakaa vizuri na yeye. One day I dreamt again. Huyu naye nikaota hata ni kama washafanya tayari.
That is the dream that I had.
The third house girl now.
Now that is the dream I had. When I had that dream, nikajiambia dreams zangu haziendangi bure by the way. Most of them, me, most of my dreams by the come true. Hata most of my songs, I get them through dreams. Eh? I will just, huwa nasikia tu voices zikiimba, then I wake up, I record that song, then nakuja I work on that. So most of my dreams ni kidogo zenye huwa come to reality. So when I dreamt about that, nikajiambia, we, hapa lazima nikae rada. I went back, I prayed and told God, you've given me this dream. The same way you expose the others, I want you to also show me what to do, what to do next. Aya, kitu nilifanya, nikaenda kwa simu yake. Kumbuka when the first time and the second time nilikuwa na hizo issues as a woman, ama niseme tu anybody, hata even a man, sisi wenye una, so when somebody cheats on you, kitu ya kwanza unajiblame, you start blaming yourself and asking yourself, where did I go wrong? I should maybe rectify here and here, here and here. So that was the first thing mimi nilijiuliza. So nikajiambia, I left these ladies to be so close to my husband, so I need to put boundaries. So nikaamua huyu hatakuwa hata na namba ya bwanangu. In fact, I told her, ukipika chakula lunch time Saturday, eka pale kwa meza, let my husband come and serve himself. Don't serve him. Niliweka mikakati ya ku make sure hawaongeleshani. I tried by the way kuongeleshana. Nili make sure hawaongeleshani. But nikaenda kwa simu ya msichana, si nilikuwa najua namba ya bwanangu kwa kichwa. Kudial, alikuwa na katululu tu ka red. Nikadial, nikaona namba ya bwanangu imeseviwa. Kwanza namba ya kwanza na ya pili, Jerry 1, Jerry 2.
Kai.
Nikasikia tu tumbo imepasuka.
Alitoa wapi?
Ametoa wapi namba ya bwana yangu?
Na hujampea.
Na sijampea. Hapo red flag, nikajiambia hapa kuna kitu.
Huyo alikuwa wembe.
I went back and told God, there is something. God, I want you to help me nab this person. I remember I had a phone ilikuwa ni touch, ilikuwa ni ya father-in-law wangu, alikuwa haitaki, alikuwa anataka tumuuzie anunue nyingine. Nikamwambia msichana, niko na touch phone hapa, wacha nikupatie, nitakuwa nakata kwa mshahara pole pole pole. She told me yes, it's okay, hata utakuwa umenisaidia. So my aim was nikishamuuzia touch, nitachukua WhatsApp yake ni clone. You see, there is a way you can clone somebody's WhatsApp. So I wanted to clone her WhatsApp so that messages zake zilikuwa zinakuja kwangu pia. Because kwa hii simu ya katululu nilipata hakuna evidence, amefuta kila kitu. So niliona tu jina ameseviwa na kuna calls but hakuna any message. So nikampea simu kama leo, akaweka SIM card, nikajaribu kumdownloadia WhatsApp ikakataa, nikamwambia nitakudownloadia kesho nikikuwekea bundles, akasema ni sawa. So kesho yake early in the morning nikatoka, nikaa nataka kwenda job, nikabrush, akawa amekaa hapo sitting room ana feed mtoto wetu mdogo maziwa. Nilikuwa kanaamka mapema. So when she was feeding the baby, nikapita nikaona simu iko kwa bed yao, kwa bedroom yao ilikuwa side ya huko na kitchen iko hapo hivyo. Nikaona simu kwa bed. Kitu kaniambia go and check on that phone. Nikakimbia bedroom yao nikafungua simu, si najua amemsave aje. Nikaenda messages straight, nikaona Jerry. Nikaona messages, nikachukua simu yangu nikapiga picha. Nikazipiga tu picha nikiscroll nikapiga.
Walikuwa wameshaanza kuchat.
Washaanza kuchat already, only 1, 2 days I think.
Na huyu dem alikuwa amekaa how long kwako huyo house girl?
Wamechat. Huyu nilikuwa nimekaa naye only 2 months.
2 months. Oh, okay. So ukapiga picha.
2 months, that was the third month. Eh. Nikapiga picha, nikapiga picha, nikapiga picha, nikasema nitaenda kusomea mbele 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 mbele. Nikarudisha simu venye ilikuwa. Nikaenda, nikapanda matatu. Kuingia kwa matatu nikaamua kuangalia messages zangu. Yaani hizo messages nikizikumbuka huwa napatanga anxiety sometimes. Nikaona messages vile wamechat. Darling. Msichana anaitwa darling, my love.
So ni your husband anaita house girl my love.
My love. Mimi naitwa Ann. Nikaona amemtext amemuuliza ingine, Ann amerudi? Akamwambia eh, anafanya? Akasema amelala. I still have them by then in my Google Drive. Amelala. Akamwambia wacha endelee kulala, ataamka akipata watu wameenda. Akamwambia by the way, nataka kwenda kwenye kuona wazazi wako.
Kai.
I want us to make things official and you should never get worried. Akamuuliza kwenyu na kwa kina Ann ni karibu? Akamwambia unapita kwa kina Ann ndio uende kwetu. Jamaa akamwambia don't worry, I'll make you proud. I want to go and see your parents so that we can settle down. Akamwambia in fact I am planning to take a leave, nikuje nikae huko tushinde na wewe hapo. Na ukumbuke mimi tangu bwanangu anioe hakuna leave nishaikaa na yeye kwa nyumba. Either atachukua aende kwa ushago kwa mama yake ama aniambia hana leave days, ameamua kukaa huko kazini. But ana promise house girl atachukua leave akuja wakae na watravel waende nyumbani. Kwanza kitu ilini hurt, house girl akamwambia na unajua tukihama tunahama na huyu mtoto mdogo, sasa huyo Hadasa.
Huyo Hadasa, Hadasa mtoto wake.
Hadasa, Mtoto wake, akamwambia yes, huyu hatuwezi muacha, tunahama naye, tunahama naye. Siku nyingine nimeona asubuhi amemwambia hiyo sasa asubuhi ametext amemwambia hi darling, have you woken up? I want you to keep warm. I don't want you to fall sick. Akamwambia telling the girl.
Now your husband telling
The girl akamwambia we nimeamka asubuhi, in fact mimi ndio niko kwa maji.
Ann ndio huyo amelala kwa kitanda huko, baada amelala akamwambia, "I want you to start taking your off on Sunday." Mwachanishe hapo na watoto wake, akiamka atapata umeamka umeenda. By the msichana akaanza kuchukua off za Sunday.
Na hakuwa anajua off ni nini.
Hakuwa anajua off ni nini, anajua wapi? Huyo msichana alikuwa kijiji na alikuwa the best, wacha nikwambie. She was the best. Nilikuwa najua nimeangukia. Hakuwa anaenda off, anaenda wapi na kwa tu na mimi tunaenda naye mpaka church kwenye mimi naenda.
Ndio hakuna mtu anajua huko.
Hakuna mtu anajua. Ni sister yake alikuwa tunataka kuwa anaenda kwa sister yake. All of a sudden akaanza kuniambia, my sister ameniambia nikuwe naenda off, at least naenda kumtembelea nini na nini. Nikamwambia it's okay. It's your right to take an off, of course. Mimi siwezi kukazia. But nikakuja nikapata kumbe off zimetokea na hapo. Yaani mimi, you can imagine, bado nilikuwa naenda nafanya tu kazi yangu ya Gikomba, bado naenda job na naenda Gikomba. I get tired trying to pay bills that he's supposed to be paying and he's here giving the girl mamlaka ya kuniachanisha hapo na watoto. Don't, yani hafikiri hata mimi nitafanya nini. Anaulizwa mpaka ana discuss my son huyo, anamuuliza na huyo favorite wake yako. Ndio sasa huyo my second son anamuuliza, yuko tu. Niliambiwa si juzi, aliniambia si aliambiwa juzi amfanyie nini. Jamaa mpaka anamwambia, kuna siku juzi nimeambiwa nimtafutie multivitamin eti anone, amekonda sana, anafaa kukula anone. Those are the things they are discussing. Discussing me. You see what hurt me most was the discussion. Wachana na hiyo betrayal yao ya kupush.
By the way, hapo ndio wanaume wengi hufail.
The discussion is what hurt me most.
Anapata mpango wa kando, anaanza kudiscuss wife. That's so wrong.
The discussion is what hurt me so much.
That's so wrong.
So kulikuwa na text nyingi nyingi hapo hivyo, wamediscuss, wamepanga mikakati yao venye watahama and all that nini na nini. Wacha nikwambie, nilikuwa kwa matatu nililia. I cried in the matatu. Na sasa ndio nilikuwa nimepata tu job yangu hiyo penye niko saizi, I had gotten that job, nilikuwa mgeni. Mpaka mbaba alikuwa amekaa hapo karibu akaniuliza, msichana, ni nini? Ndio nikalia zaidi. Nikashuka nikapanguza machozi nikaingia job. Nikakaa nikafanya kazi kidogo, I couldn't hold on, nikaingia kwa choo. Nikaanza kulia. So a colleague of mine akakuja akafungua mlango, sikuwa nimefunga vizuri. Akanipata na akaniuliza, Ann, ni nini? Nikaanza kulia tena. She's new, I'm new there, but I had to explain to her. I told her what is going on. She told me, go and explain to our manager, hatakataa. I went to our manager. Nikifika kwa ofisi hivi, macho imekuwa red. Nikakaa, akaniuliza, Ann, what's wrong? She's a woman. Nikaanza kulia. She told me, please don't cry. You'll make me cry also. What is wrong? Nikaanza kumwelezea nikilia. Akaniambia, just sit there, let me see what I can do. Akaenda akaongea na HR. She came back and told me, take her 4 days off, go and settle yourself and don't do anything stupid. Akaniambia, just let that girl go in peace. Usipigane ama usifanye chochote, just go. Nikamwambia sawa. I thank God for them. They supported me, by the way. And I'm so grateful. Ingekuwa mtu mwingine, I don't know what I would have done. They really gave me the support. The lady we sat with, my colleague, she's called Catherine. I'm so grateful for her.
Wow.
She lent me a listening ear. Unaona? And then to my friends also pia wenye nilikuwa napigia pia simu, we would call each other. Alafu ilikuwa bahati mbaya ni kama sisi, mimi na marafiki zangu tulikuwa tunapigia the same thing. Three of my friends tulikuwa ni the same scenario. Tungepigiana simu saa 6 ya usiku tunalia. And then sisi wote tumelelewa Mombasa and then we are like, where did we go wrong? Tulikosea nani Mombasa tukikuja Nairobi? Hadi ndoa zinatupeleka hivyo. So
Ndoa zinawapeleka na mtaratara.
Mimi hadi ilifika mahali nikaenda kuuliza, nauliza, am I bad? Niambieni tu ukweli, maybe niko na tabia mbaya na mimi najiona niko unajua sometimes we are not perfect. Mpaka nilikuwa najiona labda mimi ndio mbaya. Wakaniambia, not Ann, you are not bad. Ni vitu umeangukia tu in the wrong hands. So mimi si nikakaa hapo, msichana nikatoka kazini nikarudi kwa nyumba. I called the lady, nikamwambia hebu kuja hapa, alikuwa anaitwa Jerida. Nikamwambia Jerida, kuja. That's why alikuwa amesave my husband Jerry from Jerida. Walikuwa hadi wamebadilishana majina, wamebandikana majina. So I called her, I told her, I asked her what is going on between you and my husband. The lady told me nothing.
So Jerry ni jina ya nani?
Jerida, si alikuwa anaitwa Jerida?
Dem.
Eh, dem. So bwana amemsave Jerry.
Oh. Okay.
Ndio maybe ni mtu asishikanishe. So I asked her, she told me there is nothing. I asked her, si mlikuwa mnapanga kuhama mpaka na mtoto wangu? So there is nothing between. Nikamwambia si hata ndiye alikwambia wewe unaenda off ama hadi mna plan kwenda ushago? Akashtuka. Akaanza kulia as usual, wanalianga hivyo.
Eh, analia Ndio wewe uonekane uko na makosa.
She started crying. I asked her, why are you crying? She told me, oh, unajua mimi alivyoni approach nilimwambia before anything we need to go to the church, tuambie pastor twende kwetu. Nikamuuliza Jerida, you're planning to go to church to ask the pastor with somebody else's husband? Hukuwa na brain ya kufikiria umkataze umwambie si kuwa huwezi? Nikamwambia from the chats that what I saw, Hukukataa. Hakuna mahali ulikataa. There is no single chat inaonyesha ulikataa. In fact, wewe ndio umekuwa ukimpatia information about me. Nikiingia mpaka usiku namwambia vile ndio nimeingia saa hiyo late. Because at that time I had opened a shop in Fedha ya manguo. So sometimes ningetoka job nipitie kwa hiyo shop niangalie yule msichana mwenye anauza, tufanye fanye hesabu, nimsaidie kuuza ndio nikuje kwa nyumba. So I would come even late saa 2, saa 3. Nikamwambia, si unamwambianga mpaka time yenye nafika nikitoka kwa shop, ama si wewe ndio unamwambianga? You keep him posted. Ndio akaanza kulia hapo. I took the phone nikapigia jamaa nikamuuliza, so mlikuwa mnapanga kuhama lini? Akaniuliza kuhama na nani? Nikamwambia si na Jerida, si mlikuwa mnapanga kuhama mwende mwanze kukaa pamoja? The guy, nilikuwa nimeweka loudspeaker, akaniambia mimi naenda nikichoka na accusations zako. Akaniambia I am tired of kuchungwa na wewe, kushinda kunichunga chunga. Nimechoka na wewe, nimechoka and I am tired. Nikamwambia you are tired of me kukuchunga na ni facts. The girl ameadmit, hata tuko naye hapa amekubali. Mpaka nilimrecord, niko na records zenye nilimrecord by the way, mpaka saizi niko nazo kwa simu yangu. Nikamwambia I have recorded her, amekubali everything that has been going on with you. Unaona? Akakata simu. I called him hakushika, nika call hakushika, hakushika. Nikamwambia the lady, umeona? Amekuruka. Amesema there is nothing. Kama if he was so proud of you vile alikuwa anakuchocha kwa simu, si angeadmit? Nikamwambia angeadmit kuwa anataka kukuoa. Nikamwambia but amekudeny. That shows you what? Alikuwa after kukutumia na akudump. Nikamwambia once again, I explain, nilikuwa nimemexplain, nikamwambia explain to you what happened to the first girl. Nikakwambia in case akwambia anything just let me know. But you didn't. Ukaamua kwenda chini ya maji. Kaambia so this is it. Nikapigia mama yake. Mamake alikuwa so shocked. The mom was so shocked. Nikamwambia naachilia msichana wako, nikamwambia get out of my house. Toka sahi kwa nyumba yangu and this is it. Nikamwambia na ninakuombea, you are a woman like me. Hata wewe utaenda utaolewa. Kile umenifanyia hata pia wewe let it be your portion, uende ufanyiwe pia wewe. Nikamwambia enda. So she packed her things. Nikaita in-law wangu saa hiyo hiyo. So alikuwa atoke saa ilikuwa ni jioni. Ilikuwa ni jioni ama ni saa ngapi? Ilikuwa ni asubuhi. She was to go at that time, but I let her, by the I let her sleep. I can't remember. I let her sleep and alitoka saa hiyo hiyo because I called my in-law. In-law alikuwa anashakaa tu Thika na akapanda gari. By the way, she really helped me, that lady. Alikuwanga right man hand wangu hapo hapo. Akapanda gari na yeye mara hiyo hiyo akakuja kukaa na mimi at least because I didn't even to stay alone. Juu nilikuwa nimelia kwa hiyo nyumba. So my in-law came akakaa na mimi, the lady akatoka akaenda. The guy akaenda hivyo pia bado as usual akaenda akadisappear hizo wiki zake mbili tatu. This time I didn't call the father, I didn't call anybody. I had had enough. Nikakaa nikakaa, ikafika mahali in-law wangu alikuwa atoke, nikatafuta tena msichana, my mom tena akanitafutia msichana kutoka nyumbani akakuja. So tukakuwa tuko kwa hiyo nyumba, by the way hatuongeleshani. Tulikaa na yeye for 7 months. Tunalala kitanda moja, we are doing nothing na hatuongeleshani. Imagine nothing. Tulikuwa tunalala yeye ana face huko na mimi na face huko. Yeye analala kama face huko na mtoto wake, mimi na face huko. I think all of us were proud, eh? Alikuwa na pride na mimi nilikuwa na pride. So or maybe yeye alikuwa anapata satisfaction somewhere else. That is why he didn't even bother with me.
Na alikuja akakatia huyo house girl wa mwisho pia.
Sasa house girl wa mwisho nilimleta sasa. Siku moja nimetoka nimeenda kesha. Nikikuja kesho yake, house girl alinipigia kwanza usiku, alinitumia text usiku akanambia amemapproach. In fact that girl alipigia hata boyfriend yake. In fact I saw even the text messages from the boyfriend akimwambia anataka kufanyia nini msichana wake. Because this house girl had a boyfriend na alikuwa hata pregnant. Hapo ndo that was now the last minute nikakuja nikahama. Alipata tu kama mimi nimehama nikaenda Umoja. So nilihama nikaenda kaa Umoja peke yangu. Nikatafuta nyumba nikakaa. Nimekaa peke yangu for 2 years. Tangu nitoke huko it's been 2 years by the way. Yeah, nikikaa tu peke yangu. Hapo along the way kuna wakati alinitafuta, akaenda akatafuta bishop wangu, anataka reconciliation and all that, akajaribu. Siku moja nikaamua kumsikiza. Imagine tu mimi, stupid me, bado nilikuwa nataka kumtake back. Eh.
After all that.
After all that, I was still willing to take him back. So one day he came, tukiongea ndo nikamwambia if you want me back, you'll have to take care of the bills. Because mimi ndo nilikuwa nalipa rent na nafanya kila kitu. Nikamwambia if you want us back, you'll have to take care of the bills, utuhamishe, ulipe rent and take care of the bills. The guy akakuwa tu anaenda hivi hivi, hiyo ya bills hakutaka. Nikajua huyu hata hayuko serious. Nikamwambia na pia kitu kingine uende kwetu. So one day mtoto wetu akakuwa mgonjwa pia, huyu last born akakuwa aenda aongezwe damu kwa hosi. I called him at night nikamwambia mtoto anafaa kuongezwa damu, you need to come in the morning ukuje udonate blood. The guy kanambia hawezi kuja na travel kwenda ushago. Nikamuuliza your child unaenda ushago?
Baadaye ndio akanipigia simu akaniambia already nilikuwa nishafika ushago, that is why I couldn't come. Mimi nikamwacha. So baadaye nikakuja nikarealize, nikasikia from the relatives alisema mimi nimekatalia watoto, that is the reason yenye anafanya all that, ananisumbua. So tukafika hapo, si mimi nikaenda tukakaa kwa bishop, nikaambia bishop wangu, my kids are my number one priority. I've been through a lot with my children and I can never choose a man over my children. So let him go. That is how we ended things. Nikamwambia, move on with your life, I move on with my life. Hivyo.
So you are now a single mother of three kids.
Yes, I'm now a single mother of three kids. I decided to concentrate on myself, building myself. Because you see, the biggest lesson I've learned in all this my journey is never be desperate. Never approach an issue from a desperate point of view. Because at that moment hufikiriangi anything. All you think about is that I want this thing to work. No matter what. Hauonangi maybe God is trying to tell you, enda hivi, wewe unaona tu juu ni hivi. Hivi ndio nataka iwork. Because all this time mimi nilikuwanga tu nikiomba iwork, iwork, iwork. But sikai chini nijiulize, why is it all this time God amekuwa akinipea dreams of him akifanya hizo vitu zote. Sikuwa nafikiria all that. Mimi nilikuwa nasema tu, no, this is my man and it must work. Nilikuwa na force.
And there is one thing you've forgotten. Tukiongea behind the scenes, you mentioned something that huyu bwanako huyu wa tatu alikuwa anakatia niece wake. Tell us about that as we wind up.
Yeah.
Ni cousin ama niece?
There is a lady mwenye anaita, I think anamuita uncle.
Oh, huyo ni niece, yeah.
Ni niece, kama niece wake. Okay, I don't have that concrete proof kama hawa wengine, but there's just a time I found a text in his phone ka niece amemwandikia, "Where are you? I need you so much." You see? And tukihamia hapo, I need you so badly.
I need you so bad.
Where are you?
So badly, yeah.
Tukihamia kwa hiyo nyumba, there is a time niko na mimba, kumbuka. Tuko na huyu cousin yetu huyu Brenda. So this cousin of mine ndio alikuwa ananitake care. Kumbuka nilikuwa nimekonda, ninatapika kila wakati nikikula. So Brenda would be, "Ann, kula chakula, at least eat anything." My husband utapata amekaa na huyo msichana the opposite couch. Mimi nimekaa huku. By the way, they always sat together.
In your house?
Msichana sasa amevaa kaskati kanatoshana hapa hivi.
Na anamuita uncle.
Ehe. They will sat together hivyo. And then utapata anamwambia, "Wewe na wewe kukula yako hainifurahishi, hebu eat something." Unaona ni ile yenye mimi nafaa kuambiwa.
Anabembeleza ule.
Yeah. Yeye anabembelezwa, anaambiwa eat. Eat something. Mimi nimeachiwa ulimwengu. Mimi sasa huyu Brenda ndiye ananibembeleza sasa, huyu our cousin, our common cousin mwenye tunakaa naye. Yeye ndiye alikuwa ananibembeleza sasa, ananiambia at least and eat, because she understands me. We've been with her throughout. Yeye ndiye alinilelea by that watoto wangu hao huyu mwingine mkubwa. So we've been with her for a long. So Brenda ndiye alikuwa anashinda kuniambia, "Ann, eat, eat." Hata tukihama tukitoka, na wakati huo nikiwa na ball tulikosana, nilivyoona hiyo text nikamuuliza. Akakasirika, akaniambia nini natafuta kwa simu yake, na akatoka na mimi nikatoka. There is a time the lady alitoka akaenda kalala huko, I think for 2 days. Then they came back together. This guy would come, juu the lady alikuwa anakaa kwa nyumba ingine ya mabati. He would come, kama ni keki amebeba, amebeba mbili, ya hiyo nyumba ya huyo lady na sisi yetu. Then we wondered, are we co-wives ama aje? Though walikuja baadaye wakakosana vibaya vibaya, and huwa wana deny hakuna kitu yenye ilikuwa ina happen. It's between them and God. Hao wenyewe ndio wanajijua, by the way. It's them and God. But the fact still remains. I have been through, well, I don't know if it is my choice.
So huyu wa mwisho mliachana lini?
Wa mwisho msichana
huyu bwana wa mwisho huyu, your husband.
Okay, it's been 2 years since nianze kukaa peke yangu.
2 years.
2 years, yeah.
Okay.
It's been 2 years. Though it has taken me long to say that I'm single. All this time kila mtu alikuwa anajua by then nimeolewa. In fact, many people will be shocked to learn that I'm single. Everybody knows I'm married to him. So it's been 2 years, but in those 2 years, there's a time he came for a reconciliation. That is the time nilikuwa nakwambia I was considering taking him back until siku aliniacha hospitali na mtoto akakosa kuja kuona mtoto. And then when we had a meeting with Bishop, akasema kuwa yeye he has an issue with the children. In fact, alisema tu vizuri categorically that the reason he has not been able to go kwetu Na mi kunipeleka kwao is hiyo ndoa aliingia, lakini hakukuwa in that marriage. Akaulizwa na bishop why, akasema it's because alinikalisha the first time akiniambia nipeane watoto, I told him my children are undebatable. You remember the first time he sat me down in Umoja akiniambia, nikamkataza, kumbe aliweka kwa roho yake ya kinyongo. So that is why hata amekuwa akinifanyia hizo vitu zote, kuhanya na wasichana and all that. He was not into that marriage. But now my question is, why would you get into a marriage that you don't want to get back at somebody? Because I didn't force him. It's not like he was dragged by anybody aende anioe. I was okay, hata kama nilikuwa pregnant with his child, I was okay, ningelea huyo mtoto. Singempeleka popote, by the way. Rather than him wasting all my years, because he has wasted my years. 5 good years.
Sure.
Yeah.
Will you still want to get married again? Ukapata mtu?
It's a tough question, eh? But why not? I believe, despite all that, I still believe we have good men.
How old are you?
I'm 40.
You are 40. Okay. So ukipata mtu, nayo nayo.
If I get somebody, but this time, of course, I will be more careful. Eh? I think I have learned lessons. I have learned lessons. I've learned to listen to God. I have learned to not to ever be desperate, because in all these two marriages, hii ya kwanza nilikuwa desperate. I'm 28 years, niko na mtoto. I was like, nani atanioa huyu? In fact, nilikuwa naona ni kama this guy is doing me a favor. I never knew my worth. But therefore, a woman, it's important to know your worth. Or even a man, not just a woman. Kuna men pia wanaplayiwa huku nje. Yeah. So it's always good to know your worth. Jua wewe ni wa maana, and nobody can love you more than you love yourself. And one thing I know is hakuna mtu mwenye hana maana kwa hii dunia. Don't ever let anybody make you feel like you are not important. You see, there is somebody somewhere praying for somebody like you. Me, I believe, me as Ann, despite all these ups and downs, I'm an answered prayer to somebody somewhere.
Sure. Amen.
It's only that hatujameet na huyo mtu maybe. And also, if it is God's will that I don't get married, ni sawa.
Utalea watoto.
I have made peace with that fact that I can either get married or I cannot. I have made peace with that. And you see, making peace with that fact has really healed me and has made me never to be worried. That is why I'm never worried, by the way. The only thing that worries me is when my bills are not paid, by the way. Other things, when I have paid my bills, nimelipa rent, nimelipia watoto school fees, nimefanya all that, I'm never worried. All other things, Christ will take care of them at his own appointed time. He will.
Do you think there are some red flags that you ignored kwa your relationships na kwa house girls?
Yeah.
Kama ziko, tuambie.
I think the number one red flags I ignored ni wakati niliona the relationship that my husband had developed with my house girl. Like for the first one, nilipata kuna wakati nilikuwa nauza manguo, and then the girl nampea manguo aenda apime, anaenda kupima manguo, then she would come in the sitting room yenye tumekaa na bwana yangu, anauliza anakaa aje, and then my husband is busy commenting, hiyo inakuwa Anauliza, anatuuliza, tumekaa sisi wote, so she's like, anatuuliza sisi wote.
So your house girl anauliza?
And then my husband haezi kujificha kwa zile za, "Hii inakaa smart kushinda ile ya kwanza, hii iko poa kushinda ile ya kwanza," you see? So that closeness, that closeness is what
Uli-ignore.
Nili-ignore. As in nilichukulia kama that, now that is a bad thing with people who trust people easily. Unajua mimi I'm that type of naaminingi tu watu virahisi, you see? So I trusted this girl. I saw her like a sister. As in, naonanga venye mimi siwezi fanyia mtu, kenye siwezi fanyia mtu, mtu pia hawezi kosa kunifanyia. Little did I know that our hearts are different. We are wired differently. People out here are evil, by the way. That is one thing I knew. People are evil. Alafu one thing, usiwahi angalia mtu na looks umdharau. My last kienyeji, I never knew. Huyo alikuwa kienyeji Pro Max, by the way. Sikuwa imagine anaweza nifanyia kitu kama hiyo. Alikuwa anakaa so innocent. So si mimi nilidharau nikasema huyu hata hakuna kitu anaweza fanya. Alafu nilikuwa naona bwanangu haezi katia. Unajua wanawake tunakuanga na zile za my husband cannot leave me aende kwa house girl. Aje?
Huyu.
Sometimes men don't have class.
Men don't have class. That's true. Men don't have class.
Kwani wendawazimu hupewa mimba na nani?
Wanawake ndio hukuwa na class, but for men,
Men don't have class. So sisi wanawake tunakuanga na zile za no, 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 no. Haezi niacha mimi aende kwa mbochi, aende kwa nini?
Ameshuka zile line za shule za back to school.
Ameshuka.
Kwanza alikuwa amenyoa nywele, alafu anakaa kienyeji. Kwanza in fact ungefikiri ni a man. So I was like, I'm doing everything for him, nini na nini, haizi niacha aende kwa huyo. Wapi? Men. Ule mtu mwanamume anakuplay na yeye. Kwani unacheza na men? So don't ever underestimate anybody. Ati useme eti huyu hawezi. Hiyo siwai. Just be alert. Mi husemanga tu just be on the lookout. Unaona vile saa zingine kwa barabara tunaambiwanga when you are going for driving, unaambiwa assume everybody on the road is crazy, ni wewe ndio normal peke yako. The same kwa hii world, by the way. Trust yourself only.
Si ndio?
So trust. Ati venye wewe uko unaona pia huyu ako hivyo. No.
Kuna mtu alisema never trust any woman with your man.
Exactly.
Any.
But they don't.
Any.
Any.
Eh?
Don't
Be it your cousin, be it your sister, be it your, eh?
Don't trust any man with your woman. Just do your part. And again, pia kitu ingine pia nasemanga, you cannot keep whatever doesn't want to be kept. You cannot tame somebody who doesn't want to be tamed. Utafanya mikakati yote, utachunga, utafanya nini? A cheater is a cheater. He will find a way.
Sure.
Atatafuta tu njia ya kufanya kenye anataka kufanya. So I think you just play your part and leave everything to God. Mwambie God, take control of everything.
Sure. Na red flags uliona kwa wanaume? Mkamba, kuna Mjaluo, kuna Mluhya. In a minute, as we wrap
I think mimi up, as anybody who is dating, a Christian that is dating, eh? I cannot say that uende ulale na mwanamume kabla marriage, eh? But know that person. Jua hata kwenye anaishi. Dig deeper. Kwanza our brothers, our praise God, hallelujah. Dig deeper.
Wow, dig deeper.
Brothers, hey, brothers in Christ.
Praise God.
Hao wa praise God.
Mmefikiwa.
They are the most, kwanza hawa rabasha. Mwenye anaomba mpaka unaona yenyewe mimi nimeangukia. Ai, hapana. Any sister that is dating such a man, dig deeper. Just know, as in, don't leave any stone unturned. Make sure you know all the facts. Ask people who know him. How is so and so? Yes, kuna watu utasema tunakuanga na wivu, wataweza kukuambia usiolewe na huyo juu ya wivu, but si kila mtu atakuonea wivu. There must be mwenye at least wanasema ukweli.
Very true.
You see, like mimi ningeulizia ulizia kwa wale watu hapo hivyo. Alafu unajua yule mwanamume mwenye anaku isolate from people na hataki uongeongee na watu, huyo kwanza be careful.
Wow.
Anaku isolate, inakuwa sasa ni wewe tu, ni wewe na yeye. Nakwambia unaona hawa fulani fulani, hata hao wananioneanga wivu. Walikuwa wananitaka nikawakataa, ndio maana wananionea wivu. Wewe na wewe uko kwa mapenzi unajiambia, he, ni mimi ndo nilichuziwa. In fact naonanga kama privilege sana. Mimi ndo nilichaguliwa. You know, hata huyu baby daddy huyu wa mwisho huyu, the lady alizaa naye anaitwa Anna kama mimi. There's a day she called me. Aki, I regret talking badly to that girl. Jamaa akanichocha, akaniambia huyu anashinda akinisumbua na simu, muongeleshe sijui nini na nini. The lady akaniambia, "Hey, hata mimi I was also important to him just like you." Lakini nakwambia hata pia wewe. Eh? I didn't know. Mimi nilimwongelesha vibaya by then nikamwambia we,
ukaona we ndio uko.
Si mimi ndo niko. Father na madhe wamenikaribisha. Nimekaribishwa vizuri. They are privileged to have a daughter like me. What else am I looking for? Ni mimi ndo kusema ndo kila kitu.
Wow.
But at the end of the day, well, I have learned the greatest lessons of my life. But me, for any woman that might be passing through same issue, what I can tell them is any woman or any man ambao una feel like you've been unlucky in love, it's not the end of the world. Eh? As long as you are alive, God has not finished with you.
Sure.
As long as you still have the breath in you, it's never too late. We learn through the mistakes. Forgive, because if you can't forgive, God will not also forgive you. But you see, forgiveness does not mean going back. You can forgive and move on. You see, you can forgive and move on. You see, you can fail once, twice, thrice, hata mpaka 10 and still make it. Tunaambiwa God's plans are not our plans.
Yeah, sure.
We are very different. Venye Mungu ametupangia si venye wanadamu wanakuona, si venye wewe unajiona. By the way. Me, I used to, ilifika mahali nilikuwa najidharau. Nilikuwa na share na brother namwambia, nilikuwa najidharau until one day while I was asleep.
I was shown a lady anakaa kama mimi. Alikuwa tu opposite kama mimi. Alikuwa tu mahali kwa miti tu kama ushago hivi. This girl was beautiful, but she was looking like me. In fact, it was me, but this one was more beautiful. Alikuwa ameshuka piece, kaskati ka kitenge, and then alikuwa amevaa ka blazer na katop kengine hapo. And then she was so smart, very jovial. And then a voice asked me, "What do you see?" Nikasema, "I see a very beautiful lady." Akaniuliza, "Anakaa kama nani?" Nikamwambia, "Anakaa kama mimi." Akaniambia, "Then that is you." Akaniambia, "And then if you see that girl is beautiful, usiwahi kujidharau hata siku nyingine. You are important and you are beautiful." From that time, my self esteem ilitoka hapa Ikaenda.
ikaenda juu. Wow.
By the way, nobody can make me feel worthless. Hapo initially hapo, by the way, almost committed suicide. Nilikuwa naona ni kama mimi sifai. Nilikuwa najiona ugly. Nilikonda. Nilikuwa najiona ugly, nilikuwa najiona unlucky. Lakini after that, nikajiambia, in fact nilikuwa najiongelesha, najiambia, "Ann, you are beautiful, Ann, you are a good woman, you are good mannered, wewe hauna tabia mbaya, ni vile tu umekuwa ukiangukia the wrong people." Hivyo.
Wow.
And from that time, that is how I've managed mpaka nimekaa. In fact, when I tell people my story, they're like, "And how do you manage to put that smile?" Because me, by the way, si rahisi unipate nimekasirika. I don't. I'm always laughing, smiling at workplace.
Wow.
Sometimes I will laugh with colleagues and go in the toilet and cry na nirudi. Turudi tucheke.
Wow. What a story, Ann. I've also learned something. Ann, you can just give them your number. Kuna mtu umesema unatafuta potential, unaweza pata mtu anaweza kuwa uko Marekani, uko wapi, anasema wow, ama hapa Kenya. Hapa Kenya pia kuna wanaume wazuri. Anasema, "Ann ndio nataka, natafuta type kama ya Ann." Give them your number ama for advice.
For advice,
women who've gone through the same, you can talk to them.
Yeah, by the way, women who have gone through the same, they can always reach to me. You see, sometimes maybe there's somebody somewhere, maybe the woman ama man, anaona, "I've passed through this and I cannot, siwezi endelea." Anatafuta manual ya kusurvive through all that heartbreak. Unajua? So because I have been through and I have made it and I'm standing here, still alive and healthy, at least I can be able to offer an advice. And even sometimes even for music, because I do music, somebody maybe mnaweza kuwa anataka kuniita maybe mahali kuperform and all that, maybe to support my ministry. Kwa all my Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, I go by the name Blessed Ayuma. And my number is, the number that I use is 0728 95 11 03. That is my number.
Wow.
I'm always available. Anybody can reach me for advice, for a talk. You see, sometimes, you see, despite the fact that mine ended, there are some ladies who can tell you that I've saved their marriages. Like two, three of them that have asked for an advice from me, and I've been able to advise them and they have stuck in their marriage.
Wow.
So sio zote zinavunjika.
Si zote.
Just because mine ilivunjika, in fact, siwezi kupea advice ya kutoka kwako kama naona you can still save that marriage. You see, like mine, it reached a point whereby it was either my life or that marriage. You choose to save one thing. Your life, the life of your children, or that marriage. Because you see, this guy, huyu ni mtu anaweza kuletea hata ugonjwa anytime. And then this somebody who can even get you killed. Somebody that doesn't care, mwenye anaenda na house girl, a house girl can kill you.
Yeah.
Huyu ni mtu very easily.
hakuprotect, very easily. Mtu Anakupikia, anahandle watoto wako.
And then Yeah, and then mtu anaenda na, you see, respect is something so important, by the way.
It is key.
Hata ukinidharau, uniachie tu kale ka respect to go as a wife, at least. Mpaka mimi nilikuwa namuuliza, was I never, yani hata hukuona hata kitu mzuri kwangu? Because me, as much as all these men hata nimedate nao imekosa kuwork. There's a saying in Swahili inasema, "Mgala muue lakini haki yake mpe."
Haki umpe.
All of them wako na positive thing they ever contributed in my life. And even if I'm asked today, hata kuwe kuna mahali nimesimamishwa naambia, "Talk something positive about so and so," I will still speak. They might have been bad husband to me, maybe walifail kama husband to me, but they are good fathers to their children.
Yeah, sure.
Yeah, so that is why unapatanga, I think that is what has kept me pia from coming to talk, because I was like, they share relationship with their children, what will they think? And that is why unapata most of the story pia nimefilter some things, sijataka kuingia that so deep sana because of the For the respect.
For the respect.
Yeah, for the respect that I have their children. So for that respect, ndio maana nimekuwa hivyo.
And that is maturity of the highest order. Thank you so much, Ann, for your time.
Thank you too.
I'm so grateful to have you here. Yeah, and to our audience, this has been the story of Ann. Please let us go to her YouTube channel. Let us support her. How many subscribers?
Currently I have 1,600, I think.
Wow.
Yeah.
Let us push her. Wacha tumsukume. This lady is doing a great job. Tusikize muziki yake na pia wale mnataka advice ameacha pale namba. So thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. This has been her story. My good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories to come. Bye bye.